Tuanze tusikie jinsi Zaburi anasema.
Mbere y'uko dutangira, twumve ukuntu Zaburi yavuze.
Zaburi anasema namna gani katika mstari wa kwanza mstari wa kwanza kipande ya kwanza kushuka, anasema hivi:
Zaburi igice cya mbere umurongo wa mbere kumanuka avuga ngo
heri mtu asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala hakusimama katika njia ya wakosaji, wala hakuketi barazani ya wenye mizaha, bali sheria ya Bwana ndiyo imupendezayo. Ile sheria ya Mungu, sheria ya Mungu inampendeza.
Amen.
itegeko ry'Imana riramunezeza.
Amen.
Sheria ya Bwana inampendeza, na sheria yake huitafakari mchana na usiku.
Amen.
Bali sheria ya Mungu anaiwaza mchana na usiku,
Ngo itegeko ry'Imana ritekerezaho ijoro no ku manywa.
naye atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, uzao matunda yake kwa majira yake, wala jani lake halitanyauka, na kila alitendalo litafanikiwa.
Amen.
Sivyo walivyo wasio haki, hao ni kama makapi yapeperushwao na upepo. Kwa hiyo wasio haki hawatasimama hukumuni, wala wakosaji katika kusanyiko la wenye haki. Na kuwa Bwana anajua njia ya wenye haki, bali njia ya wasio haki itapotea. Bwana wetu atusamehe sana.
Imana yacu itubabarire cyane.
Hapa nasema eti mwenye haki sheria ya Mungu anaiwaza usiku na mchana.
Hano aravuga ngo umwizera atekereza ku itegeko ry'Imana nijoro no ku manywa.
Na wakati tuko hapa, mtoto wa Mungu iko nawaza maneno ya Mungu,
N'igihe turi hano, umwana w'Imana ari gutekereza ku majambo y'Imana, ariko
lakini mwenye haiko wa Mungu wapendwa,
utari uw'Imana bakundwa,
ni mtoto naye ni mtu wa Mungu,
nawe ni umuntu w'Imana.
lakini batoto ya Mungu bako tofauti na watu wa Mungu.
Ariko abana b'Imana batandukana n'abantu b'Imana.
Ngoja nibifasirie kidogo.
Reka nze mbisobanure gato.
Dunia yote, batu yote ni batu ya Mungu.
Isi yose abantu bose ni ab'Imana.
Mungu alibaumbaka,
Imana yarabaremye,
lakini kati ya bale batu ya Mungu
ariko mw'abo bantu b'Imana
kuko wana wa Mungu.
hari abana b'Imana.
Wana wa Mungu wale njo wenye wanaliaka Mungu anasikia.
Abana b'Imana abo nibo bariraga Imana ikumva.
Amen.
Mkristo anapolia kama kuko jaribu yenye imemufikia,
Igihe umukristo arize hari ikigeragezo kimugezeho,
mbinguni kule inakuwaka, kuna kuwaka alert,
mu ijuru iriya habagaho
inakuwaka msukosuko, kuna kuwa msukosuko.
mbese babyitaho cyane,
Wanatafuta malaika mwenye anaenda kuintervenir.
bagashaka umumarayika wenda kugenda gufasha byihutirwa cyane.
Amen.
Mkumbuke wakati wa Shadraka, Meshaki na Abednego.
Mwibuke igihe cya Shadrach, Meshach na Abednego.
Amen.
Mkumbuke wakati wa Daniel.
Mwibuke igihe cya Daniel.
Daniel
Daniel
walipokusudia kumtupa katika tundu la simba,
igihe bendaga kumuta mu rwobo rw'intare,
alikutana malaika alikuwa amezimisha ile vinywa vyake vya simba amevifunga.
yasanze umumarayika yafunze iminwa z'izo ntare.
Amen.
Mfalme alipolamukia kumuona, kwa sababu alikuwa anampenda,
Noneho umwami abyutse mu gitondo kumureba kuko yaramukundaga,
akamuuliza, Daniel ungali?
aramubaza mbese Daniel ucyariho?
Eti nilionekana niko haki mbele za Mungu na mbele za mfalme.
Ngo narebekanye n'umwizerwa w'Imana n'imbere y'umwami.
Akatuma malaika
Noneho yohereza marayika,
akanilinda.
ngo mumarayika arandinda.
Wapendwa wa Kristo wanachungwaka, weye hawezi vijua.
Bakundwa, abakristo bararindwa, wowe ntabwo wabimenya.
Unaona tu umepita mjaribu hauyue, me intervention ya mbinguni ilikuwa nguvu sana.
Ukareba gusa unyuze mu kigeragezo utabizi, ariko ubufasha Bwihutirwa bwo mu ijuru bwari bukomeye cyane.
Mungu atusaidie sana.
Mana idufashe cyane.
Tunapokuja mbele za Mungu,
Igihe tuje imbere y'Imana,
tukuwe tunakuwa na uoga
tuje turagira ubwoba
na heshima katika mioyo yetu.
no kubaha Imana mu mitima yacu.
Wakati kanisa limekuwa dismissed, kusanyiko limemalizika,
Igihe itoraniro turangije,
hii ni chumba ya kawaida, mnaweza ongea, mnaweza cheza, mnaweza fanya ingine.
noneho iki ni icyumba gisanzwe, mwaganira, mwakora ibindi bintu.
Lakini wakati tungali na sema jina la Yesu,
Ariko igihe tukivuga izina rya Yesu, we kuzapima, we kuzapima, we kuzagerageza.
usipime, usipime, usijaribu. Kuko mama moya alijaribiaka, aliwaziaka wakati ya Branham,
Hari umumama umwe,
alijaribiaka kazania aseme ni kusanyiko sawa lingine wakati ya Branham,
igihe cya Branham, hari umumama umwe yagize ngo
ni sawa kawaida.
ni ng'ibisanzwe.
Wakati waliomba,
Igihe basenze,
yeye akafunga macho akaona. Na
we yafunguye amaso arareba.
japo walisema eti tufunge macho sote kwa unyenyekevu tuombe,
Kandi baravuze ngo twese dufunge amaso bwo kwicisha bugufi dusenge.
yeye akaona.
We arareba.
Alipoona,
Noneho arebye,
kwa sababu hakukuwa na adabu mbele za Mungu,
kuko ntabwo yumviraga imbere y'Imana, ntabwo yumviye imbere y'Imana.
ndabu yumviye imbere pale pale mapepo zenye walikuwa nafukuza zikamuingia,
Ako kanya amademo bafukuzaga kumwinjiramo,
akakuwa sawa mwenda bazimu,
amera nk'umusazi,
akaenda kuolewa
agenda gusohozwa
na mwingine mwanaume, na japo iko na bwana wake bila kujua, na kule mapepo iko inamtumikisha hatari sana.
n'undi mugabo kandi yari afite umugabo we atabizi. N'iriya amademo ari kumukoresha ibidasanzwe, kuko nta cyubahiro yari afite
Kwa sababu gani? Hakukuwa na heshima. Mheshimu neno la Mungu wapendwa,
ku jambo ry'Imana. Bakundwa,
mheshimu neno la Mungu.
muzumvire, mwumvire ijambo ry'Imana.
Dimanche yenye itakuwa,
Kiriya cyumweru kije,
nafikiri ndugu yetu iko na ushuhuda yenye atatupatia.
ndatekereza yuko mwene data hari ubuhamya azaduhereza.
Ndugu yetu Dismas juma yenye itakuja
Mwene data Dismas, kiriya cyumweru kizaza,
iko na ushuhuda kuroho yake yenye atatupatia,
afite ubuhamya ku mutima we azaduhereza.
na Mungu wetu apewe sifa sana.
Imana yacu ihabwa icyubahiro cyane.
Kila wakati inatufaa kumshukuru Mungu
Dushobora gushima Imana buri kanya
kwa mema yake yenye anatufanyia.
ku byiza idukorera.
Ninapoishi, ninapopumua,
Igihe ndi guhumeka, igihe ngiriho,
umshukuru Mungu.
uzashime Imana, shima Imana.
Wapendwa, mimi nakwambia kama huyagonjwaka,
Bakundwa, ndakubwiye, utarakarwara
hauyajua ama hauyapita katika matatizo, hauyajua jinsi Mungu iko mkubwa.
nangwa utaranyura mu bigeragezo, ntabwo uramenya uko Imana ari nkuru.
Wapendwa, mwenye anafika kwa hospitali analala, unafikaka wakati unaona sijue mapepo zinafikaka mu hospitali,
Bakundwa, ugeze mu bitaro akaryama, ugeraga igihe ukareba sinzi amademo agera muri hopitali,
simoya zinakuya kubeba batu.
amadayimoni amwe akaza kujana abantu.
Kwa kweli mimi nawaambia mkwe mnaombea wagonjwa.
Nibyo mbabwiye, muze murasabira abarwayi.
Mtu wakati iko mgonjwa, shetani anakuyaka kusema amupiganishe, amubebe.
Igihe umuntu ari umurwayi, Satani aza kumurwanya kugira yuko amujana.
Lakini kama ni Mkristo,
Ariko igihe ari umukristo,
malaika anakuwa iko pale anamchunga.
marayika bari uruhande rwe ari kumurinda.
Shetani anaongeza maumivu, Shetani anaongeza maumivu, ulinzi wa Mungu unakuwa kali sana.
Agakomeza mu buribwe, agakomeza mu buribwe, ariko uburinzi bw'Imana bukaba bunini cyane.
Mungu pewe sifa sana kwa kutulinda.
Mana uhabwe icyubahiro ko kuri turagushimiye kuri nguru.
Tunakushukuru, uko mkubwa sana kabisa. Asante sana, Bwana pewe sifa sana.
Urakoze cyane, Imana ihabwe icyubahiro.
Basi kwa kuheshimu neno la Mungu tusimame.
None kubwo kubaha ijambo ry'Imana duhagarare.
Tutasoma katika Matendo ya Mitume
Dusome mu Byakozwe n'Intumwa
sura ya kwanza
igice cya 1
8 mpaka 9.
8 kugeza ku 9.
Act chapter 1 verse 8 to 9.
Byakozwe n'Intumwa igice cya 1 umurongo wa 8 kugeza ku murongo w'9.
Kwa jina la Yesu Kristo tutasoma.
Mu izina rya Yesu Kristo turasoma.
Lakini mutapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mutakuwa mashahidi wangu katika Yerusalema na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi. Na akisha kusema hayo, walipokuwa wakitazama, akainuliwa, wingu likampokea kutoka machoni pao. Bwana na alibariki neno lake mjina la Yesu Kristo. Amen.
Mwami ahire ijambo rye mu izina rya Yesu Kristo.
Munaweza kuketi.
Mwakwicara.
Tungali tunazungumuza Roho Mtakatifu.
Tucyari kuganira Umwuka Wera.
Roho Mtakatifu ni nini?
Umwuka Wera ni iki?
Hapa Yesu anasema hivi, Biblia inasema hivi, ni Yesu iko naambia wanafunzi wake
Hano Bibiliya ivuga gutya, Yesu ari kubwira abigishwa be
eti mtapokea nguvu
ngo muzakira imbaraga
akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu
Umwuka Wera ntazabazaho,
na mtakuwa washuhuda wangu.
kandi muzambera abahamya.
Hawezi kupata ushuhuda kama Roho Mtakatifu hakupatie nayo.
Ntabwo wabona ubuhamya Umwuka Wera atarabuguhereza.
Nguvu za Biblia inasema hivi
Bibiliya ivuze gutya
eti Roho Mtakatifu akishia kunyie
ngo Umwuka Wera ntazabazaho muzabona imbaraga.
mtapata nguvu. Wanafunzi ile wakati walikuwa hawana nguvu,
Abigishwa icyo gihe nta mbaraga bari bafite,
walikuwa wanaogopa Wayahudi,
batinyaga Abayuda.
kwa sababu Wayahudi walikuwa nakataa watu wenye kusema juu ya Yesu.
Abayuda bangaga abantu bavugaga ibyerekeranye na Yesu,
Juu Yesu alikuwa anasema ni mtu wa kujiita Mungu,
ko bavugaga ngo Yesu ni umuntu wihamagara Imana,
na japo wao wanajua kama Mungu ni moja, ni Yehova.
ko bo bazi ko Imana ari imwe kandi ari we Yehova.
Yesu alikuwa anajua, anawaambia mimi natoka kwa Mungu na nitarudia kwa Mungu.
Yesu yarababwiraga nje mvuye ku Mana kandi ni ho nzagaruka.
Wanasema maana unazania unasema kama wewe uko mwana wa Mungu.
Akavuga ngo none uvuga yuko wowe uri umwana w'Imana.
Wakaona kwamba iko anajifananisha.
Bareba ko ari kwisanisha.
Waisraeli wa mara na mara walikuwa wa mlengo ya kali sana
Kenshi na kenshi Abisirayeli barakarihaga cyane
kwa kusema juu ya Mungu wao.
kuko kuvuga ku byerekeranye Imana yabo.
Mara wakasahau kama
Noneho bibagirwa yuko
kizazi kimeingia mkizazi kingine.
igisekuruza cinjiye mu kindi gisekuruza.
Hali ya neema, hali ya sheria imeisha, wakati ya sheria imeisha,
Igihe cy'amategeko cyararangiye,
wakati wa neema njo umefika,
noneho igihe cy'ubuntu ni cyo kigezweho,
ambao imeletwa na Yesu Kristo.
cyazanywe na Yesu Kristo.
Sasa wao wakaendelea kushikilia amri za Mungu.
Noneho bo bakomeza gufata amategeko y'Imana.
Jana niliwaambia kwamba njoo wakati ule kijana alikuyaka kwa Yesu akamwambia
Ejo narababwiye ni cyo gihe wa musore yaje kwa Yesu aramubwira ngo mwarimu,
eti, mwalimu, nifanye nini nipate uzima wa milele?
ngoriki mwigisha kugira mbone ubuntu buhoraho.
Akamwambia, unaheshimu sheria za Mungu?
Aramubwira, mbese wumvira amategeko y'Imana?
Eti yote ile niliheshimiaka tangia utoto wangu.
Ngo ayo yose nayashyize mu bikorwa nkiri umwana.
Ule alikuwa mtoto mwenye alifunzwaka akaheshimu sheria za Mungu, akaheshimia na wazazi.
Yari ari umwana wigishwe kandi yubahiriza amategeko y'Imana, yumvira n'ababyeyi.
Wapendwa, wapendwa, kwa wakati huu shetani kwa nawinda watoto, watoto.
Bene data, kw'iki gihe Satani ari guhiga abana.
Nawaambia, natumika mu kituo ambacho kinachunga watoto hospitali,
Ndababwira, nkora ahantu ho bacunga abana muri hopitali,
hospitali wa vijana
abasore,
kwa wasichana, akili yao ilishaka wengi kabisa, siwezi kuambia ni hesabu mingi sana,
abahungu n'abakobwa, ubwenge sinzi ukuntu nababwira, ni benshi cyane.
wameharibika, wamekunywa madroge, wamesherati,
Baraharibitse, banyweye imiti, sinzi gusambana.
usherati unaona kamusika kapata hivi, usherati ilishaka komala kwake,
Ukabona agakobwa kangana guca, gusambana byabaye byinshi kuri ko,
ana sherati na wanaume wazee.
kagasambana n'abagabo n'abasaza.
Unamuona unazania seme ni mtoto, haiko mtoto, anapita hata banamuke wenyewe yako mu nyumba
Uramureba ukagira ngo ni umwana, ndari umwana, aruta n'abagore bari mu mazu.
kujua wanaume hata 100
Kaza abagabo bageze
ni machukizo ile.
mbese ibyo ni ibitanezeza Imana, nibyo Imana yenda gukubita
Mungu njo yenye iko anataka angamiza vile pale watoto wote wenye bako na shetani njo mwenye kwa na bakokota kule kuzimu.
abo bana bose. Satani ni uri kubakurura yo ikuzimu.
Jiazari kama uko mtoto, uheshimie Mungu wakati huu, kwa sababu hakuna wakati.
Uramenye uri umwana, wumvire Imana kuko ndagihe.
Biblia inasema mwenye zambi aendelee kuwa mwenye zambi na mtakatifu aende kujitakasa.
Bibiliya iravuga umunyabyaha akomeze kuba umunyabyaha, n'umwera akomeze kwiyeza.
Kama unafikaka muibada unasinzia, inafaa kuamuka unajitakasa kama uko mtoto wa Mungu.
Niba ugera mu itorero ugasinzira, ushobora gukanguka ukiyeza. Niba uri umwana w'Imana.
Kama uko mtoto wa Mungu, endelea kulala.
Utari umwana w'Imana, komeza gusinzira, usinzire kandi uze urafurura no mu itorero, kandi ugwe
Ulale na ukuna unangoroma na mumakusanyiko na uanguke. Ukunaanguka chini watu waone kama nani usingizi yako ilishakuwa ya zaidi.
no kugwa ujuragwa kugira abantu barebe ko usinzira cyane, kuko umunyabyaha akomeze kuba umunyabyaha n'umwizera akomeze kwizera.
Juu mwenye zambi aendelee kuwa mwenye zambi na mwenye haki aendelee kuwa mwenye haki. Ninawaambia ni neno la Mungu, muliheshimie.
Ndabibabwire, ni ijambo ry'Imana, muryumvire.
Ninapoviona wapendwa, ninasemaka Mungu ukuje mbio,
Igihe mbirebye bakundwa, ndavuga Mana uje bwangu, uze bwangu,
kwa sababu kuviona hivi uchafu mara na mara inatuchokoza katika akili zetu.
kuko kubireba uyu mwanda utwumvisha nabi mu bwenge bwacu.
Unaposikia mtoto sawa ule mdogo kakijana kako kanasema aina ya busherati ginzi kanasharataka
Wakumva uwo mwana mutoya cyane, agahungu, sinzi uko kari kuvuga ukuntu gasambana.
bamusika abo benye balisha kuwa bakomala abo
Abakobwa bakuze bo
siyuwe inapita busherati inapita
sinzi gusambana birarenze,
aina ya ubaya ya uchafu.
ibintu mbese biteye isoni, ibintu by'umwanda.
Wandugu wapendwa, inatufaa tutamani mbinguni.
Bene data bakundwa, dushobora kwifuza ijuru.
Mungu akusaidia kupatie hamu ya kupenda mbinguni.
Imana idufashe iguhereze kwifuza ijuru.
Watoto wa Mungu wanatamaniaka
Abana b'Imana bifuzaga kugira ngo bave mu iyi si y'umwanda bagende gusanganira Yesu.
kusema watoke mwa hii dunia ya buchafu wamukutane Yesu. Paulo njo yenye alikuwa anahitaji, eti nilikuwa nahitaji kusema nimukutane Bwana nitoke katika hii mwili.
Paul nibyo yifuzaga, ngo nifuza kugira nsanganire umwami mve mw'uyu mubiri.
Unaona, Mungu wetu atusaidie sana.
Uri kureba, Imana yacu idufashe.
Roho Mtakatifu
Umwuka Wera
ni alama,
ni ikimenyetso,
ni alama ya kuonesha kazi imeisha kwako
ni ikimenyetso cyereka umurimo urakurangiriye
na unangojea kumulaki Bwana.
kandi urindiriye kugenda gusanga Imana.
Roho Mtakatifu njo mwenye anakujaka kwako,
Umwuka Wera niwe uzaga iwawe
anatia alama, anatia sinyatire.
agashiraho ikimenyetso, agashiraho sinyatire.
Unajua kama mkubwa kama anamaliza karatasi ama dokima fulani anatiaka sahihi,
Murabizi, umukuru iyo arangije idokima runaka arasinyaga.
na Mungu naye njo sinyatire yake kama alama ya kuonesha kama huyu ni mtu wangu,
N'Imana nayo ikimenyetso cyo kwerekana yuko uyu ari umuntu wanje, naye we ashiraho sinyatire,
inatiaka sahihi, anatia anatia huyu ni wangu, hata shetani amujaribie, huyu ni wangu.
agashiraho akadomo ngo uyu niba Satani yamugerageza, agashiraho akadomo,
Kashe, anatia kashe, kazi imeisha.
akazi kararangiye.
Hata shetani anakuya na mishale ya namna gani,
Nubwo Satani yazana imyambi imeze ute,
Mkristo anaweza kutereza, lakini hatarudia nyuma.
umukristo yanyerera ariko ntabwo azasubira inyuma.
Mungu wetu atusaidie.
Imana yacu idufashe.
Roho Mtakatifu alikuyaka kusema aendeleshe kazi za Yesu,
Umwuka Wera yaje kugira ngo akomeze utuzi twa Yesu, akazi ka Yesu, akazi ka Yesu agakomeze mu buzima bwacu.
kazi ya Yesu aiendeleshe katika maisha yetu. Roho Mtakatifu ndio mwenye anachaka
Umwuka Wera niwe
unakatala zambi.
utuma wanga icyaha,
Usizanie kama ni nguvu zako,
we kugira yuko ari imbaraga zawe.
na Roho Mtakatifu ndio mwenye anakupendeshaka neno la Mungu.
Umwuka Wera ugukundisha n'ijambo ry'Imana.
Mungu wetu atusaidie sana.
Mana yacu dufashe cyane.
Nabii anatuambia kama anatupatia mfano
Umuhanuzi aduhereza urugero
eti walikuwa wanatumika katika treni, gari ya moshi,
ngo bakoraga muri train,
na ile gari ya moshi
kandi iyo train
walikuwa wanajaza wago ile magari yao, ile mabox zao,
ngo mwayo mabokse
walikuwa wanajaza vitu
ngo buzuzagamwo ibintu,
na wako tayari kuvituma swate kufasi fulani.
noneho ibyo bintu benda kubituma ahantu runaka.
Na wakati walipokuwa wamejaza,
Noneho igihe buzuzaga ibyo bintu,
inspektere anakuya,
ngo umuntu ubireba akaza
anaangalia kama vimefungwa mzuri,
akareba yuko babifunze neza,
anakuya naona, anatikisa, anakutana habakufunga mzuri.
akaza akareba, agatingiza akareba ntabwo bafunze neza,
No, huyu haya iko anashakia kuneno la Mungu.
akavuga uyu afite amashaka ku jambo ry'Imana.
Inspektera anakazia,
Noneho wa muntu urebaga agakaza,
kontrolere, umugenzuzi anaendelea, anakaza, anasema huyu ni mtoto wa Mungu, ngoja nikaze.
umugenzuzi agakomeza, uyu ni umwana w'Imana, agakomeza iburone,
Moya haya anafikiri, anasema kwa mfano, nabii anasema haya itika ubatizo mjina la Yesu kwa mfano,
akavuga ngo ku rugero ntabwo arakemera urubatizo mu izina rya Yesu ku rugero.
anakazia inspecteur.
Noneho umugenzuzi agakomeza.
Na hapa kuko inspecteur
Na hano hari umugenzuzi,
ni Roho Mtakatifu, iko anaingia muroho yako, iko anakwambia hii neno ni kweli, uliamini na wakati ungali nayo.
Umwuka Wera ari kwinjira mu mutima wawe, ari kukubwira ngo iri jambo ni ukuri, uryizere. N'igihe ufite umwanya,
Anakazia kwenye huku na dute, anakazia.
agakomeza aho ufite amashaka, agakomeza ngejo akumva ngo ni ukuri.
Kesho yake unasikia, lakini inawezekana ni kweli kabisa, na kweli ni Roho Mtakatifu mwenyewe alikazia, haiko weye.
N'Umwuka Wera yakomeje, ndari wowe.
Sasa inspektera anapoona kama
Noneho igihe umugenzuzi arebye ko ibyo byose birangiye,
ile yote imeisha, anatia alama.
agashiraho ikimenyetso.
Ile alama inajulisha kwamba ile kazi imeisha.
Icyo kimenyetso kimenyesha ko ako kazi karangiye.
Na Roho Mtakatifu kusema anapokujaza neno lake, alama ya mwisho ni Roho Mtakatifu anakutia alama.
N'Umwuka Wera kugira ngo igihe akujuje ijambo rye, ikimenyetso cya nyuma, Umwuka Wera akagushiraho ikimenyetso.
Tusome katika kusema tuvielewe, Waefeso 4:30 tusikie.
Dusome kugira yuko tubyumve mu Baefeso 4:20
30.
30.
Abefeso 4:30.
Waefeso 4 vosi yake ya 30.
Abefeso 4 umurongo wa 30.
Wala msimuhuzunishe yule Roho Mtakatifu ambaye kwa yeye mulitiliwa muhuri hata siku ya ukombozi.
Amen.
Biblia inatuambia eti msimuhuzunishe Roho Mtakatifu.
Bibiliya iratubwira ngo mwe kurakaza Umwuka Wera.
Kuko wenyewe wako wanahuzunisha Roho Mtakatifu
Hari abarakaza Umwuka Wera
wakati unatenda matendo yenye haistahili,
igihe ukora ibikorwa bidakorwa
yenye Mungu hapendi, unamhuzunisha Roho Mtakatifu.
Imana idashaka, urakaza Umwuka Wera.
Tutasikia pale chini jinsi Roho Mtakatifu anatuteteaka, anatusemeleaka.
Urumva aho hepfo ukuntu Umwuka Wera atuvugira akatuvugira, none kubw'ibyo we
Sasa kwa hiyo usimhuzunishe
Amen.
kumurakaza.
ule mwenye anakuteteaka, usimhuzunishe.
Wa wundi ukuvugiraga we kumurakaza.
Anatuambia seme, ambaye kwa yeye mulitiliwa muhuri,
Karatubwira ngo wa wundi mwashizweho akadomo, ikimenyetso,
ikimenyetso, ile alama, ile kimenyetso yenye mpaka siku Yesu atakuya.
cya kimenyetso kugeza yuko Yesu azaza, kugeza igihe Yesu azaza.
Yesu hatakuya iko anaona
Yesu ntabwo azaza ari kureba
bitu asema ulikuwa unaingia mkanisa kubwa.
ibintu ngo winjiraga mu rusengero runini, oya,
Hapana, takuya iko anaona ile alama yake,
azaza ari kureba cya kimenyetso cye,
Amen.
ile Roho Mtakatifu yake.
azaza ari kureba wa Mwuka Wera we.
Roho Mtakatifu ni neno la Mungu, ni
Umwuka Wera ni ijambo ry'Imana,
Amen.
Mungu ye peke mwenye anajidhihirisha ndani yako.
ni Imana yonyine, ni Imana yonyine yigaragaza muri wowe.
Mwenye anakatala neno
Wa wundi wanga ijambo
anakatala Roho Mtakatifu.
aba yanga Umwuka Wera.
Mungu atusaidie sana.
Imana idufashe cyane.
Roho Mtakatifu ni mfariji wetu,
Umwuka Wera ni umuhumuriza wacu,
anatutia alama
adushiraho ikimenyetso
kusema shetani asiweze kutugusa.
kugira Satani atadukoraho.
Amen.
Kwenye alama ya Mungu iko,
Aho ikimenyetso cy'Imana kiri, ndakubwiye nubwo Satani
mimi nakwambia hata shetani anazusha silaha zake za kuzimu,
yazana indwano ze z'ikuzimu zose, ntabwo
aweze kukuangusha,
Amen.
yakugwanya,
aweze kukuangusha ndabo ya ku.
ntabwo yatuma ugwa.
Alright. Mungu wetu atusaidie sana.
Imana yacu idufashe cyane.
Tusome katika Waroma
Dusome mu Baroma
tusikie ginzi Roho Mtakatifu
twumve ukuntu Umwuka Wera,
anatusemeaka.
twumve ukuntu Umwuka Wera atuvugira.
Waroma 8:26 27.
Abaroma igice cy'umunani 26
Kufika ku 27.
kugera tugeze kuri 27.
Kadhalika Roho naye hutusaidia udhaifu wetu, kwa maana hatujue kuomba jinsi itupasavyo, lakini Roho mwenyewe hutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa. Na yeye aichunguzaye mioyo aijua nia ya Roho iliyo, kwa kuwa huwaombea watakatifu katika kama apendavyo Mungu.
Amen.
Amen.
Mungu wetu atusaidie sana.
Mana yacu dufashe cyane.
Amen.
Roho wa Mungu, Roho Mtakatifu,
Umwuka Wera,
Biblia hapa inasema anatusaidia kwa udhaifu wetu.
Bibiliya hano iravuga ngo aradufasha mu ndege nkeya zacu.
Amen.
Mungu anajua kama tuko wadhaifu.
Imana izi ko dufite indege nkeya.
Mungu anajua kama tuliumbwa katika hii udongo,
Imana izi ko twaremwe mw'ubu butaka.
Ndiyo.
na Yesu alikuyaka akavaa hii mwili.
Na Yesu yaje yambara umubiri.
Na alipofika kwa hii mwili akajaribiwa,
Igihe yambaye uyu mubiri nawe arageragezwa,
alipata njala,
nawe yagize inzara, yarasonze,
alipata shetani alimjaribia.
Satani yaramugerageje.
So anayua majaribu yetu
Kubw'ibyo azi ibigeragezo tunyuramo.
yenye tunapitia ndani. Anasema hapa kadhalika Roho naye
Hano aravuga yuko ngo n'Umwuka Wera nawe
hutusaidia katika udhaifu wetu.
wadufashaga mu ndege nkeya zacu.
Mara na mara wakati tunaomba,
Kenshi na kenshi igihe usenze,
Roho Mtakatifu njoo anayuwaka vyenye vinahitajika kwako.
Umwuka Wera ni we uba uzi ibyo ushaka, ibyo ukeneye.
Ibyo ukeneye.
Amen.
Unaona mtoto
Urareba umwana
anaweza omba kwa mfano eti papa niuzie gari.
yasaba nko ku rugero ngo papa ngurira imodoka.
Mtoto kidogo wa miaka 2,
Umwana w'imyaka 2 acyari muto,
miaka 3 kwa mfano, miaka 4,
nangwa imyaka 3 nangwa 4,
anasema papa, mimi naomba unanipendaka uniuzie gari na mimi nikuwe natembeza, mimi naonaka watu wako natembeza.
akavuga ngo papa urankundaga nanjye ngurira imodoka nanjye nje ndatembeza, mbonaga abantu bari gutembeza.
Papa anasema ndio,
Papa akavuga ngo yego,
lakini miaka yake ijapokuwa anahitaji gari,
ariko nubwo akeneye imodoka,
lakini miaka yake haiko ya kutembeza gari.
imyaka ye ndari iyo gutembeza imodoka.
Mungu naye anaonaka tunaomba vitu vyenye vya kabambi kuliko vyenye tungehitajika.
N'Imana na yo irarebaga, tugasaba ibintu bigari kuruta ibyo dukeneye.
Kwa mfano unaomba Mungu
Ngo ku rugero ugasaba ngo Mana
nipatie nifanye miujiza,
ngo mbereze nanjye ngore ibitangaza.
haujue kuheshimu Bwana,
Ndabuzi kumvira umugabo wawe,
haujue kuheshimu baba yako na mama yako,
ndabuzi kumvira papa wawe na mama wawe.
unazania Mungu atakupatia vile?
Mbese urabizi Imana yaguhereza ibyo?
Mungu anapatiaka ule ile ni kazi yenye mtoto amekomala
Iyo Imana ihereza umwana ukuze
katika imani.
mu kwizera.
Sa Mungu anaonaka hapa, anasema
Imana irarebaga hano aravuga ngo
eti kwa maana hatujue kuomba jinsi itupasavyo,
kuko tutazi gusaba uko twagasabye,
lakini Roho mwenyewe
ariko Umwuka Wera we ku giti cye
hutuombea
aradusabira.
kwa kuugua kusiko tamkwa.
Aradusabira ariko
Kuugua ama sijue namna gani niseme katika lugha nyingine.
Adusabira ari kubembereza cyane bitabashwa kuvugwa.
Roho Mtakatifu wakati unaomba, saa zingine unaomba vitu yenye haiko vya lazima.
Igihe usabye ubona usaba ibi,
Saa zingine unaweza omba vitu yenye haiko ya lazima,
wabona usaba ibintu bitari iby'ingenzi,
lakini Roho Mtakatifu anayungulula,
ariko Umwuka Wera akayungurura
Amen.
anavifikisha kwa Mungu, anasema Mungu alitaka sema hivi.
akabigeza ku Mana, akavuga ngo
Amen.
Roho Mtakatifu, Biblia inasema njoo mwenyewe anatuombeaka, anaenda kwa Mungu.
Mana yashaka kuvuga guca. Bibiliya iravuga ngo ni we udusabira, akagenda ku Mana ngo Mana yashakaga kuvuga guca.
Mungu alitaka sema hivi. Roho Mtakatifu njoo interprete wetu mbele za Mungu.
Umwuka Wera ni we musobanuzi wacu imbere y'Imana.
Amen.
Umuogope ule.
Uwo ni uzamutinye,
Amen.
Na Yesu alisemaka eti mwenye atanitukana na mwenye atatukana baba atasamehewa, lakini mwenye atatukana Roho Mtakatifu
uzamutinye. Na Yesu yaravuze uzantuka kandi uzatuka data ngo azababarira, ariko uzatukana Umwuka Wera
kwa sasa
aka kanya n'igihe kizaza ntabwo azababarira.
na wakati ujao hatasamehewa. Roho Mtakatifu ni wa maana, muheshimu.
Umwuka Wera ni uw'ingenzi cyane, muzamwubahe.
Njoo mwenye anasemea kama watumishi yake.
Niwe uvugira mu bakozi be.
Amen.
Usipimake kuona mtu iko anasema neno la Mungu aanze kumubeua.
We kuzapima igihe umuntu ari kuvuga ijambo ry'Imana utangire nko kumusuzugura.
Amen.
Atakuwe padiri.
Nubwo yaba ari umupadiri, padiri yavuga mu jambo ry'Imana kandi we atabituyemo.
Padiri anaweza sema muneno la Mungu na japo yeye habiishi. Kumbe Mungu alitafuta kukwambia
Kumbe Imana yashaka kukubwira,
wewe hautavichunguza na muzarau.
wowe uri kubireba ariko ukamusuzugura.
Mungu wetu atusaidie sana.
Imana yacu idufashe cyane.
Amen. Nabii anatuambia hata kuwe askofu gani muheshimu,
Umuhanuzi aratubwiye nubwo yaba ari umu asikofu ameze ute,
muheshimu wa dini fulani.
uzamwubahe, uzamwubahe.
Kama nasema muheshimu,
Niba yavuga uzamwubahe.
hauyue kama Mungu anaweza tumia nini.
Ntabwo uzi ni Imana icyo yakoresha.
Mungu alitumiaka ngamia
Imana yakoresheje ingamiya
ikaambia ule kama Balamu,
Balamu, ibwira Balamu,
akamwambia Balamu, umenipiga.
abwira Balamu ngo urangubise,
Hauone kenye kiko mbele yako?
ntabwo uri kureba ikiri imbere yawe,
Malaika mwenyewe nakutega kusema kuue,
umumarayika uri kugutega kugira kwice,
unataka laani watoto ya Mungu hauone?
wenda
Kuvuma.
kuvuma abana b'Imana, ntabwo uri kureba.
Ngamia ikasema,
Ingamiya iravuga ngo,
ngamia ikasema maneno.
ingamiya ivuga amajambo.
Sasa ngamia ilisemaka, ilikuwa mtu?
Noneho iyo ngamiya yavuze, mbese iyo ngamiya yari ari umuntu?
Hapana, Mungu alisema kupitia ngamia.
Oya, Imana yavuze yinyuriyemo.
Na Mungu anaweza semea na kupitia na padiri na siyuwe na mtu wa dini fulani.
N'Imana yavugira muri padiri, sinzi umuntu w'idini runaka, uzamwubahe, uzamuhereze icyubahiro cye.
Umuheshimu, umpatie heshima. Nabii anasema heshima kwa watoto, kwa watumishi ya Mungu.
Umuhanuzi aravuga ngo mwubahe abakozi b'Imana.
Amen.
Haizuru ni wa namna gani, mheshimu.
Nubwo yaba ameze ute, uzamwubahe.
Amen. Amen.
Matendo yake tu usifuate, fuate neno.
Ibikorwa bye gusa we kubikurikira, kurikirana ijambo ry'Imana.
Na Yesu alisemaka
Na Yesu yavuze ngo
eti Wafarisayo wako katika kiti ya Musa,
w'Abafarisayo bari mu ntebe ya Musa, ngo bicaye mu ntebe ya Musa, ibyo Moses yavuze.
banaikala mkiti ya Musa benye Musa alisemaka. Musikie vyenye bako banabambia tu, musifuate matendo yao.
Mwumve abari kubabwira, ariko mwe gukurikirana ibyo bakora.
Mungu wetu atusaidie sana.
Mana yacu idufashe.
Amen.
Sasa hapa Roho Mtakatifu anatuombea, anayungulula maombi zetu mara na mara, hatuyue ginzi tunaombaka.
Hano Umwuka Wera ari kudusabira, ayungurura amasengesho yacu. Kenshi na kenshi ntabwo tuzi ibyo dusaba,
Unaomba kitu yenye haiko ya maana,
ugasenga ikintu kitari icy'ingenzi.
mara na mara unaomba maombi unayarudilia tena.
Kenshi na kenshi ugasenga ukabisubiramo.
Unapoomba sijue jinsi una nani unafanya.
Igihe usenga sinzi uko ubigenza.
Watoto, mbona muko munasinzia?
Bana ko muri gusinzira, mbese mwaraye mu masengesho namwe.
Mulilala muveye ama shetani siwakamate?
Satani ye kubafata.
Mjue kwamba katika masomo kwenye munakuwaka shetani na bawindaka.
Mumenye mu masomo muba murimo Satani arabahiga.
Wakati munapata wakati ya kufika mbele za Mungu, ni wakati ya kusikiliza.
Igihe mubonye, igihe akanya mubonye ko kugera imbere Imana nako kumva.
Amen.
Mtoto mwenye asikilize, siku moya utaliaka, baba nisaidie, papa hatakuwaka pale.
Umwana utumva, umunsi umwe uzarira ngo data mfashe, papa ntabwo azabaho.
Ile filme tulizungurusha jana, tukaona ule kiana iko anakimbia, iko kuzimu, iko naenda, papa papa, mama hakuwake kule.
Iyo filime twayibonye ejo, uwo musore ari kugenda ukuzimu ngo data, mama ntabwo abayo.
Hii ndio wakati ya kuchunga neno la Mungu katika maisha yako.
Aka niko kanya ko gucunga ijambo ry'Imana mu buzima bwawe.
Amen.
Ulizarau ile siku tabionaka, utaombaka
Nubisuzuguri uwo munsi uzareba,
utasemaka Yesu nisaidie.
uzavuga ngo Yesu mfashe, iyo Yesu ntabwo abayo.
Kule Yesu hakuwake. Nihurumie Mungu, hakuna huruma.
Mana mbabarire, iyo nta mbabazi ziriyo.
Hii njo wakati ya hii asubuhi
Mw'iki gitondo niko kanya
kukamata maisha yako naitia kukonte,
fata ubuzima bwawe ukabushyira ku mubare,
Amen.
unaangalia jinsi ya kujihesabia mbele za Mungu
ukareba ukuntu wakwibara imbere y'Imana
ili uweze kumuomba neema yake.
kugira umusabe ubuntu bwe.
Roho Mtakatifu ni muombezi wetu.
Umwuka Wera ni Usabira.
Kama uko na Roho Mtakatifu mwenyewe na kuombeaka, huna shaka, njo mwenye atakubebaka.
Iyo ufise Umwuka Wera ugusabira ndagushidikanya ufite, niwe uzakujyana.
Biblia inasema ule Roho Mtakatifu akiwa ndani yenu,
Bibiliya iravuze ngo wa Mwuka Wera nazaba muri mwe,
miili yenu ikekufa,
imibiri yanyu ipfuye,
atafufua ile roho yenye iko ndani yenu.
ngo azazura wa mutima nangwa uri muri mwe.
Ni roho ya Mungu yenye iko ndani mwako yenye atafufua.
Ni Umwuka Wera uri muri wowe uzazuka.
Usizanie kama ule mwenye atafufuka
We kugira ngo wa wundi uzazuka
ni kwa binafsi yake, ni roho ya Mungu yenye itafufuka ndani yake.
ngo niwe wenyine, oya, ni Umwuka Wera uzazuka muri we.
Roho wa Mungu kama iko ndani yako,
Ni Umwuka Wera ari muri wowe,
papa, hata hii mwili naoza,
nubwo uwo mubiri wabora,
ile Yesu atakuyaka, atachunga kwenye ile roho yake iko.
Yesu azaza azacunga hariya aho Umwuka Wera we uri.
Tunapokuja muibada,
Igihe tuje mu iteraniro,
ni kusema
ni ukuvuga
tupate kipande ile roho wa Mungu.
tubone igice c'uriya Mwuka Wera w'Imana.
Nakumbuka mtumishi wa Mungu Eliya alipokuwa iko tayari kuondoka,
Nibutse umukozi w'Imana Eliya igihe yari yenda kugenda,
Elisha akamwambia,
Elisha aramubwira,
Eliya akamwambia kwanza, eti yenye unahitaji uviombe sasa, kwa sababu mimi nataka kuondokea.
Eliya amanza kumubwira, ibyo ushaka ubisabe kuko nenda kugenda.
Eti mimi nahitaji roho wako mara mbili,
Ngo nshaka umwuka wawe kabiri.
kwa sababu alikuwa na roho wa Mungu,
Kuko yari afise umwuka w'Imana,
alikuwa anapenda ile roho wa Mungu mara pili ndani yake
yari ashaka uwo mwuka w'Imana kabiri muri we, umwinjire nawe.
imuingie naye. Hitaji yako ni nini?
Ni iki kwifuza cyawe?
Unapenda roho wa Mungu akuingie ndani yako mara pili?
Mbese ushaka Mwuka Wera akwinjiremo kabiri?
Mungu akusaidia, nisaidie pia.
Mana igufashe, imfashe.
Alipofika Yorodani akapiga nguo
Noneho ageze kuri wa musozi, kuri wa mugezi, akubita umwenda,
Yorodani, ile nguo yenye Eliya alimwachia,
wa mwenda Eliya yamusigiye,
akasema, Mungu wa Eliya iko wapi?
aravuga, Imana ya Eliya irihe?
Pale pale ile mtoni hiyo Yorodani ikakuwa njia.
Ako kanya iyo Yorodani inzira iraboneka.
Unaona, roho wa Mungu alikuwa deja ameingia ndani yake.
Muri kureba Umwuka w'Imana yari yamwinjiyemo, nawe usabye Umwuka Wera mu buzima bwawe.
Na wewe ukiomba Roho Mtakatifu maisha yako, Roho Mtakatifu ni nini?
Umwuka Wera ni iki?
Ni kuheshimu hii neno la Mungu.
Ni kumvira iri jambo ry'Imana.
Wakati
Igihe ageze
alipopanda kilima,
apanze umusozi,
watoto wakaanza kumzomea.
abana baramumwaza, batangira kumumwaza.
Watoto wenye hawakupata maadibisho kunyumba yao, batarezwe neza, wakaanza kumtukana, eti panda we mwenye lupala.
Abana batarigishijwe neza batangira kumutuka ngo zamuka wa munyaruhara.
Roho wa Mungu akashuka,
Umwuka w'Imana aramanuka
kwa sababu alikuwa amepata roho wa Eliya mara pili.
ko yari yabonye umwuka wa Eliya kabiri.
Dubu 42, madumu zikakuya, watoto 42 zikawararua wote.
Amadubu abiri araza arya abo bana 42.
Unaona roho wa Mungu?
Muri kureba umwuka w'Imana?
Mungu wetu atusaidie sana.
Mana yacu idufashe cyane.
Roho wa Mungu ni muombezi wetu.
Umwuka Wera, Umwuka Wera ni udusabira.
Na tena hapa unaweza kuwa na madhaifu,
Tena hano ushobora kugira intege nkeya,
lakini Roho Mtakatifu ndio mwenye anakuombeaka mbele za Mungu, wakati anajua kama unaheshimia neno la Mungu.
ariko Umwuka Wera ni udusabira imbere y'Imana. Igihe azi ko wubaha ijambo ry'Imana, ariko igihe utumviye ijambo ry'Imana, ubwira yuko Umwuka Wera azagusabira?
Lakini kama huheshimu neno la Mungu, unazania Roho wa Mungu atakuombea? Hakuna.
Oya.
Mungu wetu atusaidie sana.
Mana yacu idufashe cyane.
Tusome katika, tusikie kama jinsi Roho wa Mungu
Dusome muri Ve ukuntu umwuka w'Imana,
Ni mfariji.
ukuntu umwuka w'Imana ari umuhumuriza.
Tusome katika I'm sorry, John,
Dusome muri Yohane
Yohana 14 mstari wa kwanza mpaka 12.
14 igice
Kutoka mstari wa kwanza mpaka 12.
kuva umurongo
12.
wa 1 kugeza ku murongo wa 12.
Hapa utasikia jinsi Yesu alipowacha wanafunzi, alipotaka kuacha wanafunzi wake, akawaambia msifadhaike, ni msifadhaike, mwere guhangaika.
Hano turumva uko Yesu yenda gusiga abigishwa be, arababwira ngo mwe kwifuza, mwe kwifuza.
Okay. 14 mstari wa kwanza 12.
14 umurongo wa 1 kugeza kuri 12.
Msifadhaike mioyoni mwenu, mwamini Mungu, niamini na mimi.
Mwe kwifuza mu mitima yanyu, mwizere Imana nanjye munyizere.
Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi,
Kwa data hari amazu menshi,
kama sivyo ningaliwaambia,
atari ibyo nabibabwira,
maana naenda kuandalia mahali.
kuko ngiye kubategurira aho muzaba.
Mimi nikienda
Noneho njyewe ndamutse ngiye
na kuandalia mahali, nitakuja tena
no kubategurira aho muzaba, nzaza tena,
niwakaribishe kwangu,
nzaza mbashikire,
ili nilipo nanyi mimi nanyi muwepo.
kugira aho ndi namwe muzahabe.
Nami niendapo mwaijua njia.
Nanjye uko ngiye muzi inzira.
Tomaso akamwambia, Bwana, sisi hatujue uendapo.
Tomasi aramubwira, Data, twe ntabwo tuzi aho ugiye.
Hapo nasikia kwamba na wanafunzi wa Yesu bado habalikuwa habayajua kama Yesu anaenda wapi kuwafanyizia nini.
Hano urumva ko n'abigishwa ba Yesu bari batarakamenya aho Yesu agiye, niba agiye kubakorera.
Tomaso alikuwa mwanafunzi mwenyewe, alikuwa wa mashaka sana, akapenda kujua,
Tomasi yari ari umunyeshuri wari ufite gushidikanya, ashaka kumenya.
gushidikanya. Akasema samahani, Filipo akamwambia, Bwana, utuonyeshe.
Aravuga
Samahani, siyafika hapa. Yesu, nami niendapo, mstari wa 4, nami niendapo mwaijua njia.
mstari wa aho ngiye muzi inzira.
Tomaso akamwambia, Bwana, sisi hatujue uendako, nasi tuajuaje njia?
Tomasi aramubwira, Data, ntabwo tuzi aho ugiye, natwe twamenya ute inzira?
Yesu akamwambia, mimi ndimi njia ya kweli na uzima.
Yesu aramubwira, nje ndi inzira y'ukuri n'ubuzima.
Roho Mtakatifu njo njia, mpendwa, na uzima wa milele.
Umwuka Wera ni we nzira mukunzi, n'ubugingo buhoraho.
Kama uko na Roho Mtakatifu,
Niba ufite Umwuka Wera,
uzima wa milele uko nao.
ufite ubugingo buhoraho.
Hata unakufa, hata nyama inakukula, hata unazama, uzima wa milele uko nao.
Nubwo wapfa, nubwo inyamaswa yakurya, nubwo wazama, ubugingo buhoraho urabufite.
Na ile uzima wa milele inaachaka, unaitafuta kila siku,
Nubwo bugingo buhoraho butuma ubushaka buri munsi,
haiwezi kukuruhusu kusinzia.
ntabwo yatuma usinzira.
Mimi ndimi njia ya kweli na uzima.
Nje ndi inzira y'ukuri n'ubuzima.
Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
Nta muntu waza kwa Data atanyuriyeho.
Hakuna mwenye hata aba wenye bako wanasema kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu,
Aba bari kuvuga mu izina ry'Umwana na Data n'Umwuka Wera, iyo ntabwo ari inzira.
ile haiko njia. Yesu anasema
Yesu aravuga ngo
eti tuparudilie tena,
tuhasubire tena.
eti Yesu akamwambia,
Yesu aramubwira,
mimi ndimi njia ya kweli na uzima
nje ndi inzira y'ukuri,
n'ubugingo.
ndi inzira y'ukuri n'ubugingo.
Mtu haje kwa Baba
Nta muntu uzaza kwa Data
ila kwa njia ya mimi, mimi Yesu.
atanyuriyeho. Njyewe Yesu.
Kama huyamwamini Yesu na kubatiza mjina lake,
Utarakizera Yesu no kubatizwa mu izina rye,
ungali mbali ya wokovu.
ucyari kure y'agakiza.
Kama mungalinijua
Niba mwakamenya,
mimi, mungalimujua na Baba.
mwakamenya Data.
Tangu sasa munamujua.
Guhera aka kanya muramumenya.
Pale pale Yesu anawafunulia
Ako kanya Yesu arabihishurira.
tena, munamuona.
Tena mwamubonye.
Baba yetu aliye juu mbinguni
Data wa twese uri mu ijuru,
ni Yesu mwenyewe.
Yesu kubwe.
Amen, amen.
Yesu
Noneho Yesu aramubwira ngo
akamwambia, mimi nimekuwepo pamoja nanyi siku hizi zote,
jewe nari ndiho hamwe namwe iyi minsi yose,
wewe usinijue Filipo?
ariko wewe Filipo ntabwo utari urakamenya.
Kumbe unaweza kuwa umeamini na haujajua Yesu.
Kumbe wakwizera utarakamenya Yesu,
Unakuwa umebatizwa na unakusanyikaga na hujajua Yesu.
ukaba ubatijwe kandi uteranaga utarakamenya Yesu.
Roho Mtakatifu akukutana kujulishe Yesu.
Umwuka Wera agusange akumenyeshe Yesu.
Njo mwenye kiongozi mzuri,
Uwo ni utuyobora, umuyobozi mwiza,
anaongoza mwa ile njia ya kwenda kumbinguni
ayobora n'iyo nzira igana mu ijuru, ntabwo
na hawezi kukupoteza.
Amen.
yaguheza.
Aliyeniona mimi amemuona Baba.
Uwandebye njyewe aba yabonye Data.
Basi wewe wasemaje,
Noneho wowe kubera iki uri kuvuga ngo twereke Data?
utuonyeshe Baba? Husadiki ya kwamba mimi ni ndani ya Baba na Baba yu ndani yangu?
Ntabwo wizera yuko nje ndi muri Data na Data ari muri nje?
Hayo maneno niwaambiayo mimi siyaseme kwa shauri langu,
Aya magambo mbabwira ntabwo nyivugira ku giti cyanjye,
lakini Baba akaaye ndani yangu huzifanya kazi zake.
ariko ni Data uba muri nje ni we ukora imirimo ye.
Wapendwa, Roho Mtakatifu anasemeaka mumutu mwenye unazarawaka, mwenye munachangiaka hata chakula.
Bakundwa, Umwuka Wera avugira mu muntu usuzugura, wa wundi musangiraga wenda n'ibiryo.
Bila ufunuo unezi mkwalako Roho Mtakatifu.
Ubuze guhishurirwa wamugwaho,
Mimi nakwambia unezi kwala ku Roho Mtakatifu.
wamugwaho, ndi kukubwira wagwa ku Mwuka Wera.
Hamsadiki samani munisadiki ya kwamba mimi ni ndani ya Baba na Baba yu ndani yangu.
Munyizere yuko nje ndi muri Data na Data ari muri nje.
La hamusadiki hivyo, sadikini kwa sababu ya kazi zenyewe.
Atari ibyo mutizera gutyo, ni wenda mwizere ku mirimo yo yonyine.
Unaona?
Muri kureba?
Amini amini nawaambieni,
Ni ukuri, ni ukuri ndababwira,
yeye aniaminie mimi, kazi nizifanyazo mimi, yeye naye atazifanya,
wa wundi unyizera njyewe, imirimo nkora njyewe nawe azazikora,
naam, na kubwa kuliko hizo
kandi ni nini kuruta izo
atafanya, kwa kuwa mimi naenda kwa Baba.
azakora. Njyewe ngiye kwa Data.
Unaona,
Muri kureba?
kazi za Mungu zinaendelesha katika Roho Mtakatifu.
Imirimo y'Imana Umwuka Wera arazikora,
Anasema mtafanya za zaidi.
ngo muzakora ibindi biruta ibi.
Roho Mtakatifu wakati anakujia,
Igihe Umwuka Wera akujeho,
utatenda vitu yenye hasi ya kawaida.
uzakora ibintu atari bisanzwe.
Utakuwa tofauti na wamusika wenye wako mu village yenu.
Amen.
Uzatandukana n'abakobwa bari muri village yanyu,
Utakuwa tofauti na wanawake wenye mnatumikaka pamoja.
uzatandukana n'abagore mukorana,
Amina, amina.
Utakuwa tofauti na wanaume wenye mnatumika pamoja, kwa sababu uko na Roho Mtakatifu.
uzatandukana n'abagabo mukorana, kuko ufite Umwuka Wera.
Amen.
Roho Mtakatifu atakuongoza katika kweli yote.
Umwuka Wera azakuyobora mu kuri kose.
Kweli yote ni nini? Ni hii Biblia.
Kuri kose ni iki? Ni Bibiliya.
Amen.
Mungu wetu atusaidie sana.
Mana yacu idufashe cyane.
Roho Mtakatifu
Umwuka Wera
ni mfariji,
Niwe uduhumuriza, ni umuhumuriza.
Yesu pale anasema msifadhaike, Roho Mtakatifu anakuyaka na anakutuliza.
Yesu aho aravuga ngo mwe guhangayika, Umwuka Wera arazaga akaguhumuriza.
Kama unakufisha watu,
Igihe upfishije abantu,
unakuwa na majaribu yenye na kupita,
ukagira ibigeragezo bikurenga,
ule njo mwenye anafarijiaka kuliko watu.
uwo niwe uza guhumuriza kuruta abantu.
Mtu nezi mwambia siri yako,
Umuntu wamubwira ibanga ryawe,
kisha na kucheka nyuma yako, nadhania ni rafiki yako.
hanyuma akaguseka ukagira ngo ni inshuti yawe,
Ndiyo.
Unamwambia si unayua, unayua bwana yangu,
ukamubwira ngo urabizi umugabo wanje
siyuwe make ni kiwelewele,
sinzi, mbese nta bwenge kifite,
siyuwe kabisa, make mimi nachoka sana munyumba, siyuwe hii bunyumba kabisa ine.
mbese ndarushe mu nzu, sinzi ubu buzu
Kesho yake
ngejo aho.
ule anaenda kukusema.
Noneho uwo wabwiye akagenda akakuvuga akaguteta.
Lakini Roho Mtakatifu kama unamwambia
Ariko igihe ubwiye Umwuka Wera, Umwuka
Roho Mtakatifu, kutana bwana yangu labuda alipotoka alienda mbali ya neno lako, umusaidie, alifanya hivi haviko vya mzuri.
Wera, sanga umugabo wanje hanze yagiye, yakoze ibi, ntabwo ari byiza.
Roho Mtakatifu yeye peke atatenda
Umwuka Wera
Amen.
na atakuya kukufariji.
wonyine azakora kandi azaza kuguhumuriza.
Amen. Amen.
Usiambie mzazi,
We kubwira umubyeyi, bwira
ambia Yesu.
Amen.
Yesu.
Usiambie baba yako, usiambie mama yako, ambia Roho Mtakatifu,
We kubwira papa wawe, we kubwira mama wawe, bwira Umwuka Wera.
Amen. Amen.
atakuwekea siri.
Ndiyo.
Iryo banga ryawe azaribika, azakubikira ibanga.
Unaweza ambia mama yako, mama yako anaambia baba yako,
Wabwira mama wawe, mama wawe akabwira papa wawe,
huyu mtoto alikuwa namna gani?
mwana abaye kira.
Lakini kama unaambia Roho Mtakatifu,
Ariko iyo ubwiye Umwuka Wera,
Roho Mtakatifu anachungana, anasema, anabeba ile shida yako, anaenda kuipresente mbele ya Yesu Mungu.
Umwuka Wera icyo kibazo cyawe akijyana imbere ya Yesu,
Anamwambia huyu mtoto wako anasumbuka na hii, anayungurula ile maombi, anaona shida yako, anaona ya kweli, njo anavifikisha mbele za Baba.
akamubwira uyu mwana wawe afite ingorane runaka. Noneho akayungura ayo masengesho, akerekana iby'ukuri nibyo ageze imbere ya Data.
Roho Mtakatifu anatuombea maombi yenye haiwezi sikilika, ndio vile Biblia inasema,
Umwuka Wera aradusabira amasengesho atakumvikana, niko Bibiliya ibivuga,
Amen.
yenye hawezi elewa
ayo utabasha
kusobanukirwa.
gusobanukirwa.
Mungu atusaidie sana.
Imana yacu idufashe.
Amen.
Unaweza soma katika Luka 24 49 ambao inasema kama Roho Mtakatifu ni ahadi,
Wasoma muri Luka 24, 49, ivuga Umwuka Wera ni
Amen.
ni ahadi yenye Baba alituahidiaka,
isezerano. Umwuka Wera ni isezerano Data yadusezeranye.
Amen.
yenye ile ahadi yenye aliahidiaka wanafunzi wake,
Isezerano yasezeranyije abigishwa be
eti mwende Yerusalemu mungojee ahadi ya Baba.
ngo mugende Yerusalemu mucunge ya sezerano ya Data.
Roho Mtakatifu
Umwuka Wera
ni Kristo ndani yako,
ni Kristo muri wowe,
Amen.
ndani ya mwamini.
mu mwizera.
Njo mwenye unaona mwamini yenye anatenda ni matendo ya Mungu, kwa sababu Roho wa Mungu njo mwenye anajimanifeste ndani yake.
Ukareba umwizera ibyo akora n'ibikorwa by'Imana, kuko Umwuka w'Imana niwe wigerageza muri we.
Hapa nasema Roho, kama Roho wa Mungu anakuwa ndani yenu,
Hano aravuga ngo niba Umwuka w'Imana aba ari muri mwe,
atafufua hii miili yenu yenye ni ya kukufa.
azazura imibiri yanyu yo gupfa.
Ndio maana wakati Mkristo anapokufa hakufe.
Nico gituma igihe umukristo apfuye,
Sisi Wakristo hatuseme kama anakufa,
twebwe bakristo ntabwo tuvuga ngo arapfuye, aba
amelala.
Amen.
asinziriye.
Siku moja atalamushwa,
Igihe kimwe azabyutswa.
sawa jinsi Yesu alilamushaka Lazaro kaburini.
Nguko Yesu yabyukije Lazaro mu mva.
Alimwambia Lazaro,
Yabwiye Lazaro,
amuka,
byuka.
na Lazaro akaamuka.
Lazaro arabyuka.
Na ile parapanda wakati italia,
N'igihe iyo mbanda izavuga,
watakatifu watafufuka wapendwa,
abera bazazuka bakundwa.
na kutafufuka tu ule mwenye iko na Roho Mtakatifu.
Hazazuka wa wundi ufise Umwuka Wera.
Kama huna Roho wa Mungu
Udafise Umwuka w'Imana
utabakia kaburini
uzasigara mu mva
mpaka siku ile ya ufufuko wa mwisho,
kugeza ku bwa buzuko bwa nyuma,
wakati bale bafufuko wote batafufuka
igihe babandi bose bazazuka,
na huku naenda hukumiwa.
uri kugenda gucibwa urubanza.
Mungu wetu atusaidie sana.
Mana yacu dufashe cyane.
Roho Mtakatifu ni mhukumu wetu.
Umwuka Wera
Tunaweza soma
niwe uducira imanza.
Yohana 16
Twasoma muri Yohana 16,
7 mstari wa 11.
16 7 11.
Soma jina la Yesu Kristo.
Tusome mu zina rya Yesu Kristo.
Lakini mimi nawaambia iliyo kweli, yanifaa ninyi mimi niondoke, kwa maana mimi nisipoondoka, huyo msaidizi hatakuja kwenu, bali mimi nikienda zangu nitampeleka kwenu. Naye akiisha kuja huyo atauhakikisha ulimwengu kwa habari za dhambi na haki na hukumu. Kwa habari ya dhambi, kwa sababu hawakuniamini mimi, na kwa habari ya haki, kwa sababu mimi naenda zangu kwa Baba, wala hamunione tena. Kwa maana kwa habari ya hukumu, kwa sababu yule mkuu wa ulimwengu huu amekwisha hukumiwa. Hata bado nikali ninayo mengi ya kuambia, lakini hamwezi kuyastahimili hivi sasa. Anasema hapa, lakini nawaambia
Hano avuga ariko ndababwira
eti yanifaa mimi niende.
bishobora yuko njewe ngenda.
Ni wakati Yesu alikuwa pamoja na wanafunzi wake,
Ni igihe Yesu yari akiri hamwe n'abigishwa be,
iko anawaambia yani yamfaa yeye aende,
ari kubabwira ngo ni iby'ingenzi ko we agenda.
asipoenda hawatapata nguvu,
Atagiye ntabwo bazabona imbaraga, kuko
kwa sababu wakiishi pamoja naye watakuwa sawa watoto wenyewe wako na wanadeka sana.
bakiri hamwe nawe bazaba nk'abana bari guteta cyane.
Sasa hapa kasema
Noneho hano aravuga ngo
eti maana mimi nisipoondoka huyo msaidizi hata kuja kwenu.
nje ndamutse ndagiye, iyo mfashanyo ntabwo izaza kuri mwe.
Roho Mtakatifu ni msaidizi,
Umwuka Wera ni imfashanyo.
ni msaidizi na kusaidiaka mukila kitu,
Umwuka Wera ni ugufasha muri buri kintu,
anakusaidia kwa madhaifu yako.
akagufasha ku ntege nkeya zawe,
Kama unataka anguka na kusaidia.
wenda kugwa akagufasha.
Roho Mtakatifu ni wa maana sana.
Umwuka Wera ni uw'ingenzi cyane.
Munana nasema akiisha kuja huyo atauhakikisha ulimwengu.
Okay.
Naye akiisha kuja huyo atauhakikisha ulimwengu, azemeza
Nawe nazaza azemeza isi
kwa habari ya dhambi.
kubyerekeranye ibyaha.
Roho Mtakatifu ndio mwenyewe anakuhakikishaka
Umwuka Wera niwe ukwemeza
eti hii ni dhambi, uende kuitubu.
iki ni icyaha, genda ucihane.
Hii ni makosa, usiendelee kuifanya.
Aya ni amakosa we kugumiza kuyakora.
Hii ule ndio Roho Mtakatifu. Hapa Biblia ndio inasema
Uyu ni we Mwuka Wera. Hano Bibiliya iravuga ngo
eti atawahakikisha ulimwengu isi kwa habari ya dhambi
azemeza isi, azemeza isi ibyerekeranye n'ibyaha
na haki na hukumu.
n'ukuri no gucibwaho urubanza.
Roho Mtakatifu njoo mwenyewe anakuambia
Ni Umwuka Wera ukubwira
hii zambi uiache, utende kweli, utende haki.
iki cyaha ukireke, ukore ukuri, ukore ibinezeza.
Pasipo hiyo utaingia katika hukumu.
Atari uco uzacirwaho urubanza.
Roho Mtakatifu njoo mwenyewe anakuingiliaka nafasi kwenye batu hawako,
Ni Umwuka Wera ukuziraga igihe abantu batariho, aho abantu batari, akakwereka ngo hano uzacirwaho urubanza.
anakuonesha kama hapa utahukumiwa. Nilisomaga kitabu ya Mkristo,
Nasomye igitabo cy'umukristo
eti alikuwa anaishi katika nchi ya yenye haina mafaa, ni hii dunia.
ngo yaratuye munsi itari ingirakamaro,
Eti kulikuwa mtu mwenye alikuwa anakuya mwambia kila siku,
ngo hari umuntu yazaga kumubwira buri munsi, akaza akamubwiriza ngo ukiri mw'uyu murwa uzacirwa urubanza.
anakuya mhubiri eti unapoishi katika hii muji utahukumiwa. Pale pale akakusudia kwenda kaambia bibi yake na watoto yake, ginzi unaweza ambia watoto muamini Yesu,
Ako kanya afata umugambi wo kubwira umugore we n'abana be. Nk'ukuntu wabwira abana mwizere Yesu,
wanakuwa sasa wenyewe wanakuwa nacheka, habajue kama bako katika moto.
bakamera nk'abari guseka. Ntabwo bazi ko bari mu muriro,
Hawakujua kama wako katika moto wapendwa.
ntabwo bazi ko bari mu muriro bakundwa.
Yeye akakusudia akasema, mimi nakimbia, eti moto inataka haribu hii muji, ukimbie.
We afata umwanzuro aravuga ngo nje ndirutse, ngo umuriro wenda gutwika uyu murwa, wiruke.
Roho Mtakatifu njoo mwenyewe anakuonesha kabile,
Ni Umwuka Wera ukwereka ibyo.
kila mara anakuonesha kama hauamini utahukumiwa, kama hauache hii matendo yako
Buri kanya akwereka utizeye uzacirwa urubanza. Nutareka ibi bikorwa byawe
utaangamia, kama hauache hivi vya kujifananisha na ulimwengu
uzarimbuka. Utaretse ibi byo kwisanisha n'isi uzarimbuka.
utaangamia, kama hauache hii matendo kujibia Bwana kama mtoto,
Utaretse ibi bikorwa, gusubiza umugabo nk'umwana,
kukamata baba yako kama mtoto,
gufata so wawe nk'umwana,
kukamata mama yako kama mtoto kidogo,
gufata mama wawe nk'umwana mutoya,
anapokuarifu, anapokuonya unamdharau,
igihe akugiriye inama ukamusuzugura, uzacirwaho urubanza.
utahukumiwa. Ule ni Roho Mtakatifu mwenyewe anakuyaka.
Uwo ni Umwuka Wera uza.
Mungu wetu atusaidie sana.
Mana yacu idufashe cyane.
Tusome na tuko tunaenda kumaliza.
Usome turi kugenda kurangiza.
Kuonani ku Yohana wa kwanza
Yohane wa mbere,
ni katika barua, haiko mtume
urwandiko rwa Yohane,
ya kwanza ya Yohane,
igice kimwe cya Yohane,
Yohane wa kwanza
Yohane wa mbere,
kipande ya pili
igice cya kabiri,
mstari wake wa pili.
umusitari wa kabiri.
Tusikie jinsi Roho Mtakatifu ni mtetezi wetu, ni avoka wetu.
Twumve ko Umwuka Wera ari utuvugira.
Watoto wangu wadogo, nawaandikia haya ili kwamba musitende zambi.
Bana banje batoya, mbandikiye ibi kugira mudakora icyaha.
Na kama mtu akitenda zambi,
Noneho hari umuntu ukoze icyaha,
tunaye mwombezi kwa Baba,
dufite udusabira kwa Data,
Yesu Kristo mwenye haki,
niwe Yesu Kristo w'ukuri.
naye ndiye kipatanisho ya zambi zetu,
Nawe niwe uduhuza, umuhuza wacu.
wala si kwa zambi zetu tu,
Nangwa ndari ibyaha byacu gusa,
na kwa zambi za ulimwengu wote.
ni ibyaha by'isi yose.
Hapa Roho Mtakatifu
Hano Umwuka Wera
njoo mtetezi
niwe utuvugira, nangwa udusengera.
ama muombezi. Wapendwa, mtu kama hana avoka,
Bene data, umuntu yatafise umuntu wo kumuvugira,
mara na mara anashindwa sheria.
kenshi na kenshi atsindwa amategeko.
Wakati unafika musheria, ulifanya makosa, mama umekufika mbele ya sheria, bako wanataka kuhukumu,
Igihe ugeze mu mategeko, wakoze amakosa, ugeze imbere y'amategeko, bari benda kugushiraho urubanza,
kuchira rubanza. Kama uko na mtetezi
ufise ukuvugira,
avocat na nyangulaka kitabu
uwo muntu wo bita avoka ukuvugira,
anasema sheria fulani inamruhusu huyu, inamsemea hii
noneho afata igitabo ngo itegeko runaka,
huyu hakufanya hii kwa utashi na hii hakufanya
ngo umuntu ntabwo yakoze ibi ashaka, n'ibi ntabwo yabikoze ashaka,
kwa makusudi, kwa hiyo sheria haiwezi kumhukumu.
kubw'ibyo amategeko ntabwo yamuciraho urubanza.
Kama uko na avocat.
Aho niba ufite ukuvugira.
Roho Mtakatifu naye anatusemeaka kwa Baba,
Umwuka Wera nawe kuvugira kwa Data, akavuga: Data mubabarire, ntabwo yabikoze ashaka, mubabarire,
anasema Baba muhurumie, hakuvifanya kwa makusudi, umuhurumie, tumngojee, umngojee kesho atakuwa ametengeneza.
turindire ejo, ejo azihana.
Na Roho Mtakatifu anakuya kwako eti tubu, tubu, kesho unaweza hukumiwa.
N'Umwuka Wera akakuziraho akakubwira ngo ihane, ihane, ejo, ejo wacirwaho urubanza.
Anakuonesha haki jinsi tumesoma,
Akakwereka ukuri nk'ukuntu tubisomye,
anakuonesha zambi,
akakwereka icyaha,
anakuonyesha na haki, na anakuonyesha hukumu.
akakwereka n'ukuri, akakwereka n'urubanza rukuriho.
Sasa anakuonyesha namna ya kutengeneza.
None akakwereka ukuntu wakwihana.
Mtu akitubu, unatubiaka kufuatana na jinsi Roho Mtakatifu alikuongoza.
Igihe umuntu yihanye, wihanaga ku rugero ukuntu Umwuka Wera akuyobora.
Wakati Roho Mtakatifu anafika ndani ya maisha yako, unaregrete kubitu yenye ulifanyaka.
Igihe Umwuka Wera ageze mu buzima bwawe,
Ule njo Roho Mtakatifu,
wihanaga ibintu wakoze, wo niwe Umwuka Wera, ukababara mu mutima.
ukababara mu mutima. Lakini wakati hauhangaiki, unazania seme ni mizaha.
Ariko igihe udahangayika ukagira ngo ni imigaryo.
Mungu atusaidie sana.
Imana idufashe cyane.
Roho Mtakatifu ni mtetezi wetu,
Umwuka Wera niwe utuvugira,
anatusemea kwa maneno mingi sana kwa madhaifu yetu,
aratuvugiraga ku majambo menshi, ku ntege nkeya zacu,
kwa madhaifu yetu, kwa yenye tunashindwa.
ibyo dutsinzwemo.
Wakati saa zingine unatafuta kuomba unashindwa.
Wenda gusenga ntushobore,
Ungeomba saa 3 lakini umeomba saa 1.
wasenga waba gasenga amasaha 3 ariko ugasaba isaha imwe.
Roho Mtakatifu anaomba, sema huyu baba umupatie nguvu, anahitaji nguvu.
None Umwuka Wera agasaba ngo Data uyu muhereze imbaraga, muhereze imbaraga, arenda gupima.
Aliangalia, alitaka pema, umupatie nguvu. Roho Mtakatifu njoo mwenyewe anatuombea hapa.
N'Umwuka Wera udusabira.
Tulionaka hapa kwamba
Twarebye hano ko
hapa Marekani kulikuwa ka avocat mkubwa sana,
hano muri Amerika haze hari umuvugizi mukuru cyane.
alikuwa anatetea hata ungeshindwa na japo uliua watu, kwa mfano wako naona maiti zenye uliua,
Nubwo wagatsindwaga, nubwo warishe abantu bari kureba indumbi wishe,
banaona kabisa unapashwa hukumiwa,
bakareba ko wacibwe urubanza,
lakini ule avocat wakati anaingia mhukumu,
ariko igihe uwo muvugizi yinjiye muri urwo rubanza agasoma
anasoma, anasema huyu hawezi hukumiwa juu ya hii na hii na hii,
akavuga: Uyu ntabwo yacibwaho urubanza kw'iki kintu, kw'iki, kw'iki, birashoboka noneho agatsinda uwo muntu.
binawezekana anashinda ule mtu. Bikaendelea,
Birakomeza, yari afite umuntu mukuru waze ari umukire,
alikuwa na mtu mkubwa sana mwenye mali sana, alikuwa anamtetea,
yaramuvugiraga,
anaenda na baka wanawake
akagenda agafata abagore
kwa nguvu,
kubasambanya ku mbaraga,
banamushitaki mukoti.
bakamurega muri koti.
Baka wanapojije
Igihe noneho baciye urubanza,
ule avocat nasimama,
uwo muvugizi agahagarara,
anakamata vitabu vyote anasomea ule bwana, anapata sheria, anashinda.
agafata ibitabo byose agasomera uwo mugabo, noneho agatsinda.
Anaenda naua watu kwa kinguvu kwa sababu alikuwa na pesa.
Noneho uwo mugabo we bavugiye akagenda tena akica abantu benshi kuko yaraza afite amahera.
Anaenda mu tribunal anashinda.
Akagenda hahandi abaca urubanza, noneho agashobora tena agatsinda tena.
Agatsinda. Aliendelea vile vile.
Yakomeje gutyo.
Ule juge,
Noneho
ule avocat
uwo muvugizi
akamwendea akamwambia,
amugendera amubwira ngo
angalisho, wenye munasinzia wapendwa, Mungu abasaidie sana.
kubera iki muri gusinzira bakundwa, Imana ibafashe.
Roho Mtakatifu kama iko ndani yako
Igihe Umwuka Wera ari muri wowe
hawezi kuacha unasinzia.
ntabwo yatuma usinzira.
Lakini juu mnasinziaka kwa sababu Roho wa Mungu haiko ndani mwenu, munakuyaka sabi popi mbele za Mungu.
Musinziraga ko Umwuka Wera ntari muri mwe, muzaga nk'ibipopi imbere y'Imana.
Mungu awasaidie, muombe sana.
Imana ibafashe musenge cyane.
Ukaendelea, hii ni wakati ngumu,
Aka ni igihe kitoroshe, ntabwo uzi igihe Yesu yaza.
hauyue wakati Yesu anaweza kuya. Yesu hata kuyaka iko anaona masomo,
Yesu ntabwo azaza ari kureba amasomo.
badoktere bako banakufa banaacha masomo, madiplome habaone Mungu haone degree,
Badogiteri bari gupfa bakareka amasomo. Mungu, Imana ntabwo ireba amadigiri ufite, ireba Umwuka
inaona Roho Mtakatifu ndani yako.
Amen.
Wera muri wowe.
Mungu haone kama uko na mali mingi,
Imana ntabwo ireba ubukire ufise, imyambaro myinshi, ireba ko ufite Umwuka Wera we gusa.
manguo mingi, anaona kama uko na Roho wake tu. Sasa huyu mtajiri aliendelea kufanya matendo isiyofaa.
Noneho uyu mukire yakomeze gukora ibikorwa bidakorwa.
Avocat iko anamtendea na mutetea na shinda.
Uwo wamuvugiraga akamuvugira agatsinda.
Iliendelea, avocat anamwambia,
Byakomeje, uwo muavoka akaja aramubwira, uramenye, uramenye,
angalisho, angalisho, simamishia hii mauaji yako,
hagariza hano uku kwica kwawe, gusinzira kwawe bihagarike hano,
kusinzia yako isimamishe hapa, kuua kwa batu bisimamishe hapa,
kwica abantu bihagarike hano,
kubaka viachilia hapa.
uko gufata abagore ku ngufu bihagarike hano.
Anamwambia si mimi nakulipaka,
Aramubwira singuriha,
Unasumbuka na nini?
none kubera ko uri guhangayika,
Mimi nakulipaka pesa zangu,
ndakurihaga amafaranga yanje, none kubera ko uri guhangayika?
sasa unasumbuka na nini? Ndiyo mie mwenye niko avocat wako,
Ingo nje mundu, nje muvugizi wawe,
siku moja utaona ndavala ingine koti,
umunsi umwe uzabona nambaye uwundi mwambaro,
utakosa wa kukimbilia.
uzabura wo kwirukiraho.
Njo maana Yesu iko leo, iko Roho Mtakatifu iko avocat,
Nicyo gituma Yesu, Umwuka Wera mw'iminsi ni umuvugizi,
iko anatutetea, lakini siku moja nataka kuwa jiji.
ari kutuvugira, ariko umunsi umwe
Wakati ataingia pale kukiti ya hukumu,
azaba umucamanza. Igihe azinjira k'uwo munsi, kuri icyo intebe,
utakosaka kwa sababu anayua siri zako zote na vyenye alikwambiaka.
uzabura icyo uvuga ko azi amabanga yawe yose n'ibyo yakubwiye.
Ukakatala kuvifuata,
Noneho wanga kubikurikiza,
ukazarau maneno yake,
usuzugura amagambo ye,
utaingia hukumuni.
uzinjira mu rubanza.
Sasa ule mutu,
Noneho uwo muntu,
ule tajiri, wakati ilifika alifanya vingine vya zaidi.
uwo mukire, igihe cyageze yakoze ibindi birenze.
Polisi kamkamata kamupitia mujela,
Polisi iramufata imushyira muri prison.
akaenda kutafutisha ule akatafutisha ule avocat,
Agenda noneho gushaka wa wundi wamuvugiraga,
eti nitetee sasa.
ngo noneho mvugire tena,
Akamwambia, tazama, nilishavala koti ya bujiji, ni mie njo ndakujije.
ngo oya reba ni nje uriho umucamanza.
Pale pale akakosa msaada juu ya kudharau maonyo,
Ako kanya buri mfashanyo kuko gusuzugura
guhugurwa.
guhugurwa. Amen.
Bali alijaribu kumwambia,
Yagerageje kumubwira,
alikataa. Aliona kama iko na pesa njo
yaranze, yabonye ko afite amafaranga, amafaranga Atuma amuvugira.
zenye zinaachaka na mtetea, Roho Mtakatifu iko nakutetea,
Umwuka Wera ari kukuvugira,
iko nakwambia kuwa macho,
ari kukubwira ba maso,
fuata neno la Mungu, uliheshimu.
kurikira ijambo ry'Imana uryumvire.
Lakini wewe unapofika hapa unasinzia,
Ariko wowe igihe ugeze hano ugasinzira,
unasikia mwili iko utamu. Oh, oh, oh.
ukumva umubiri uraryoshe ngo oh, oh.
Ile mwili yenye iko butamu, kunasikia ile busingizi, siku moya itakubarukaka iko pale.
Uwo mubiri uryoshye, ukumva uko gusinzira, umunsi umwe izakwihakana iri hariya.
Eti mtu mwenye anafariki hakuwake na meenda mbali, anakuwaka iko na jiona ye peke pale.
Ngo umuntu upfuye ntabwo bagiye kure, aba ari kwireba harya.
Nabii naye wakati alitoka mwili
N'umuhanuzi igihe yavuye mu mubiri
alionaka iki mwili
yabonye
kiko ndani sawa vidudu,
uyu mubiri urimo ibisimba, umeze nk'urimo ibisimba, aravuga ngo ntabwo nagaruka muri uriya mubiri.
akasema sirudie ndani, sirudie kabisa, aseme ungali na kazi,
Bamubwira ucyafite umurimo,
unapasha kurudia. Akasema kwa kweli hiki kimwili cha namna hivi, wapendwa, kama unatoka mwa hii mwili njunezi yua kama hii mwili ni ya mubaya sana.
garuka. Aravuga ngo ikibiri kimeze utya, bakundwa, uvuye mu mubiri ni ho wamenya ko umubiri ari mubi.
Kwanza maliza siku 3 haunawe,
Ku rugero, fata iminsi 3 utakarabye, none uzakore hano,
uguse hapa, utasikia jinsi harufu yake.
uzumva uko hanuka.
Uone maiti imeisha lala pale pale, batu yake banaanza kaiogopa,
Uzarebye umuntu wapfuye aryamye harya, abantu be bazatangira kumutinya,
batoto yake banaanza mukimbia, na japo balikuwa banamubusu, oh daddy we love you.
abana be bakamwiruka, kandi bamusomaga ngo papa turagukunda.
Lakini wakati ametoka aka kapumuzi
Ariko igihe akakuka kavuyemo birarangiye.
setu binaisha. Iko wapi?
Ari he?
Nani Yobu alisema ile siku akasema, sasa mtu akitoka katika hii mwili, Yobu, Ayubu
Yobu yaravuze noneho umuntu aramutse avuye muri uyu mubiri
anaenda wapi?
agenda he?
Siku kila wakati Ayubu alikuwa anajiuliza naye kama mule mtu anaenda wapi,
Kenshi na kenshi Ayubu yibazaga aho umuntu aja,
lakini alipokutana na Mungu akamuonesha.
ariko igihe yasanze Imana iramwereka.
Mungu wetu atusaidie sana.
Imana yacu idufashe
Usikatae Yesu.
we kuzanga Yesu.
Ukumbuke ule kijana mwenye alikataa Yesu wakati angali hai,
Wibuke wa musore wanze Yesu akiriho
muujana wake, Yesu akamukuia, lakini akarejete Yesu.
mu busore bwe, Yesu aramuzira, ariko ahakana Yesu.
Na siku moja aliposhuka kule akatamani kuamini Yesu, ilikuwa vimekuwa trota.
N'umunsi umwe igihe yamanutse iyo yifuza kwizera Yesu, byari bitakiriho.
Roho Mtakatifu ni assurance,
Umwuka Wera
ni hakikisho. What can I say? Roho Mtakatifu ni umuhamia, ni muhamia wa kukuhamiriza ko unaenda mbinguni.
Umwuka Wera amen, ni hakikisho ya kukuonyesha jinsi unaenda mbinguni.
Roho Mtakatifu
Umwuka Wera
ni assurance yako.
ni umuhamya wawe.
Unaweza lisoma katika Mathayo 11:22.
Wabisoma muri Matayo 11 umurongo wa 22.
Roho Mtakatifu ni hakikisho eti niko safarini kwenda mbinguni, dunia nimeiacha.
Umwuka Wera ni umuhamya ngo ndi mu rugendo ruja mu ijuru, isi nayiretse.
Itakuwa muhakikisho gani wakati uko mwanamke unaheshimu bwana yako, uko mwanaume unampenda mke wako, uko mtoto
Ibyo bizaba igihe uzaba wumvira uri umugabo ukunda umugore wawe, uri umwana
unatii wazazi, unatii neno la Mungu, unaogopa Mungu, haujifananisha sawa dunia.
wumvira ababyeyi, wumvira ijambo ry'Imana, utinya Imana, ntabwo wisanisha n'isi.
Unaona wabinti ama wanawake wengine jinsi wanamke wanavala kwa leo,
Ubona abakobwa nangwa abandi bagore, ukunda abagore bambaye mw'iminsi, ntabwo urisanisha nabo.
hautajifananisha nao.
Mkristo wakati
Umukristo
anaishi mara na mara hajikonforme na watu wa dunia,
igihe ariho kenshi na kenshi ntabwo yisanisha n'abantu b'isi, ariko
lakini Mkristo wa bandia,
umukristo atari umukristo w'ukuri,
Mkristo bandia
umukristo atari umukristo w'ukuri,
mara na mara anaenda anakutana,
kenshi na kenshi asanga bakamubwira ngo natwe turi abakristo,
wanamwambia, oh, na sisi kama tuko wa Kristo, na sisi tuna kuvala suruali haiko shida.
natwe ukwambara ipantaro nta kibazo.
Nilikutana na mtu mmoja sawa ule,
Asanze umuntu umeze utyo, ndamubwira ijambo ry'Imana.
nikamwambia neno la Mungu, nikamsomea katika Kumbukumbu la Torati 22
Musomera muri Deuteronome 22
mstari wa 5,
umurongo wa 5,
eti mavazi ya mwanamke ya mwanaume
ngo imyambaro y'umugabo
mwanamke asiweze kuivaa, njo
umugore ye kuyishiramo, imyambaro y'umugabo itegekewe umugabo,
yenye iko destine kwa mwanaume itegekewe umugabo, mwanamke asiivale,
umugore ye kuyambara,
na mavazi yenye inaandaliwa mwanamke,
n'imyambaro itegekewe ku mugore.
mwanamke asiivale. Yenye I'm sorry, naanza tena. Mavazi inayoandaliwa mwanamke,
Imyambaro itegekewe ku mugore
mwanamume asivale,
umugabo ye kuyambara,
na mavazi yenye ko destine kwa mwanaume,
n'imyambaro itegekewe ku mugabo
mwanamke asivale.
umugore ye kuyambara, kuko ibyo
Kwa maana hiyo ni machukizo mbele za Mungu.
Imana ibyanga ikinuka.
Jiulize kenye Mungu anasema machukizo.
Ibaze ibyo Imana yanga ikinuka.
Wengine wakati nilimwambia aseme, unaona?
Igihe namubwiye ngo sureba, aravuga ngo urareba abo ni abantu ba kera.
Unaona ile ilikuwa watu ya zamani.
Ngo
Biblia ni ya zamani.
Bibiliya ni iya kera.
Wapendwa, nilipo wamoja walikuwa aseme ni wapastere wa makanisa,
Bakundwa, benshi bamwe bari ngo abapasiteri, abo dukorana ngo ni abapasiteri, ni abashumba bo mu matorero.
walikuwa wanawake wenye tunatumika nao. Nikawambia hii inaandika sasa vyenye mnafanya vinaandikiwa wapi?
Noneho ndabaza ibyo mukora byanditswe he?
Eti papa iko anabadilisha hii Biblia.
Barambwira ngo papa ari guhindura Bibiliya, ngo ibyo byari ari ibya kera.
Vile vilikuwa vya zamani di. Angalisho, angalisho, sifuate saa hivi njo benye hii dunia iko inafuata sawa vile.
Urimenye, urimenye udakurikira ibyo isi iri gukurikira.
Useme kama oh, bale walikuwa wa zamani, si kameme tuko juu.
Ngo abo bari abakera twe.
Nilisikia na mbanafunzi bako wanasema oh,
Ko numvishe no mu banyeshuri
kuko mapantalo za banamuke na mapantalo za banaume.
bari kuvuga ngo hari amapantaro, hari amapantaro ngo z'abagabo n'amapantaro y'abagore.
Habiko Biblia, habiko mu Biblia, habiko.
Ibyo ntabwo biri muri Bibiliya.
Bakristo mchunguze wakati munaenda uza vitu.
Abakristo murebe neza igihe mugiye kugura ibintu.
Njo ginzi nabii alikuwa anasema na kukizazi yake, wakati alikuwa anaishi, anasema wewe dada, kama nguo yako
Niko umuhanuzi yavugaga y'icyo gihe cye, igihe yaza ariho yaravuze ngo wowe mugore,
iko inaonesha buchi, wende ishonesha,
niba umwambaro wawe uri kwerekana ubusa, genda wishoneshe,
ujikonforme na neno la Mungu.
noneho wigereranye n'ijambo ry'Imana.
Wakamwambia aseme, unaona wakati tunavala hivi njo tunasikia kahewa kanapita, wakati hii mgongo yote iko wazi, iki kifua kiko wazi,
Baramubwira ngo igihe twambaye gutya ni bwo twumvaga akayaga gatambutse, igihe mu mugongo usa n'ubusa n'amabere yose tuyasize hanze,
njo tunapumuaka nabii vraiment.
ni ho twumva duhumetse muhanuzi.
Akawaambia seme mashine zenye zilishonaka hapo hizi zingali zinashona, mwende
Arababwira ngo aya mamashini yashonye imyambaro icyashona,
mushoneshe kama kawaida jinsi inampendeze Mungu.
mugende mushoneshe, mushoneshe ishimisha Imana.
Kuko dada mwenye akasema, kambia nabii
Hari undi mugore wabwiye umuhanuzi
eti mimi naimbaka sauti ya mzuri mukwaya,
ngo nje ndirimba ijwi Nziza muri korale, ariko
Lakini mukorale balinikataza eti juu nilikuwa navala hivi na nilitia ka makeup hapa kukinywa
ngo muri korale ngo banyanze kuko nari nambaye akagutiya kagufi
na kutia kanani kukaruje kukinywa.
kandi nashize utuntu ku kanwa.
Unaona pale kameme na kabisa mtumishi wa Mungu sikufanya hakuna kitu.
Kabisa muhanuzi, mukozi w'Imana, urareba nta kintu nakoze.
Balinikataza, lakini mimi naimbaga mzuri sana.
Ngo banze kugira ndirimbe kandi mfite ijwi ryiza.
Akasema abarikiwe hii kwaya yenye ilikufukuza.
Aravuga ngo ikorale yagufukuje, oh, Imana ibahire.
Oh. Oh, akasema nimezania sema niko na kukimbilia utanipatia rezoni.
Ngo nari nzi ko ndi ukwirukira uramfati, ngo Imana ate nibahire,
Aseme Mungu tena babariki, kwa sababu hawa walifanya mzuri sana,
kuko bo bakoze byiza cyane.
walifanya kabisa. Mtu sawa weye haiko vizuri kusema wende kusema muimbie Mungu.
Bavuze barebye ko umuntu nkawe ntabwo ari byiza kugira ugende uririmbire Imana.
Nabii alivisema mrefu sana, alisema mtu kama wewe hawezi kusema uweze kumwimbia Bwana.
Umuhanuzi yabivuze mu burebure cyane, aravuga umuntu nkawe ntabwo waririmbira Imana.
Unakutana watu ya madhehebu
Ugasanga abantu bo mu madini
vipasura, anaonesha huku kote,
yarapasuye urupasura rwerekana ino hose,
huku maziwa iko anaimba yote, maziwa iko wazi.
ari kuririmba amabere yose ari hanze.
Mimi nakwambia Biblia inasema eti mutoshe zile nyimbo zenu mbele zangu,
Ndikubwira ko Bibiliya iravuga izo ndirimbo zose muzivane imbere yanjye,
kwa sababu ni kelele mbele ya macho yangu.
kuko ari uruyombo mu maso yanjye.
Siku moya bamoya batashitukaka eti Mungu, si nilikuwa nakuimbia,
Umunsi umwe bamwe bazashiduka, Imana sinakuririmbiraga,
toka kwangu kwa sababu sikukujua.
genda va imbere yanjye kuko ndakumenye.
Mungu wetu atusaidie.
Imana yacu idufashe.
Tunamalizia hapa.
Turarangirije hano.
Roho Mtakatifu awafundishe.
Umwuka Wera abigishe.
Roho Mtakatifu mwalimu mzuri
Umwuka Wera umwarimu mwiza
mwenye ule Yesu ali hitajia wanafunzi wake,
wa wundi Yesu yifurije abigishwa be,
na mie njo mwenyewe mimi nabahitajia siku ya leo.
nanje niwe mbifuriza mu iki gitondo.
Roho Mtakatifu awafundishe
Umwuka Wera abigishe
namna ya kushikamata mbele za Mungu
ukuntu wakwifata imbere y'Imana
na mbele za watakatifu ya Mungu,
n'imbere y'abera b'Imana,
kwa sababu yenye tuko tunafanya vyote, siku moja tutafanya ripoti.
kuko byose dukora umunsi umwe tuzabisubiramo.
Wakati mtu yuko anafanya kazi,
Igihe umuntu ari gukora umurimo,
kumwisho
hanyuma
ya kazi anaendaka ripoti kwa bwana wake.
nyuma y'akazi agendaga agahereza raporo ku mukuru we.
Na sisi siku moja tutaendaka kupana ripoti ya maisha yetu,
Natwe umunsi umwe tuzatanga raporo igihe ubuzima bwacu buzaba bushize hano.
wakati maisha yetu itakuwa imalizika hapa ulimwenguni. Niliwazungumzia juu ya mtumishi wa Mungu mwenyewe alikuwa anaitwa Daniel Kiri.
Nabaganirije ku mukozi w'Imana we yitwaga Daniel Kiri,
Alikuwa anatumikia Mungu hapa Amerika.
yakoreraga Imana hano muri Amerika.
Eti alikuwa mhubiri mzuri sana.
Ngo yari ari umubwiriza mwiza cyane,
Alileta watu kwa Mungu.
yazanye abantu ku Mana
Kabisa, alikuwa na watu wanamuaminia kama alikuwa mtakatifu.
kabisa, n'abantu bamwizeraga ko
Alikuwa mtakatifu wera.
yari ari uwera.
Siku moja asubuhi
Umunsi umwe mu gitondo
roho yake ikamutoka.
umutima we umuvamo.
Siku moja na sisi roho zetu zitatoka mwa hii ngozi ya
Natwe umunsi umwe imitima yacu
mwa hii koti ya muda.
izava mu ikoti y'igihe gito.
Sasa alipoondoka, alipokufa,
Noneho apfuye,
aseme alienda kwenye nuru inakuwa nuru kali kali sana.
ngo yagiye aho umuco wakomezagamo wakomezagamo wakomezagamo.
Eti alipofika ku mulango ya dhahabu,
Noneho Ageze ku rwa rugi rw'izahabu,
akasema, siku zangu za kuishi kudunia zimeisha,
aravuga ngo iminsi yanjye yo kuba ku isi irarangiye, nta handi hantu ho mfite ho kugenda,
sina nafasi ya kwenda tena, mimi nakuya kuripoti mbele ya ule mwenye nilitumikia.
ndaje gutanga raporo kuri wa wundi nakoreye.
Siku moya utaendaka kufanya raporo ya vyenye ulifanyaka.
Umunsi umwe nawe uzatanga raporo y'ibyo wakoze.
Jinsi ulikuwa unasinzia na muibada,
Ukuntu wasinziraga mu itorero,
jinsi ulikuwa hauko unatia attention kuneno la Mungu muibada,
ukuntu utakurikiranaga neza ijambo ry'Imana mu itorero,
utabikutanaka ile siku utabiripoti.
uzabisanga uwo munsi, uzatanga raporo.
Sasa wakati alipofika kule, wakaangalia mubitabu
Noneho igihe ageze iyo, bashakisha mu bitabo baramubura,
wakamkosa, wakatafuta mubitabu wakamkosa, eti hatuna jina lako.
bashakisha mu bitabo baramubura, ngo nta zina ryawe dufite.
Akasema, mbona nilitumikia Yesu, nilifanya nguvu zangu kwa kuleta watu kwa Yesu.
Avuga ko nakoreye Yesu, nakoze imbaraga zanjye kuzana abantu kwa Yesu.
Akasema iko anaenda angani, angani, eti jinsi alipokuwa akienda,
Aravuga ngo yagendaga akagenda akagenda, nuko yagendaga umucyo wabaga mwinshi cyane.
eti njo nuru ilikuwa nyingi sana, na alikuwa anangojea eti alikuwa anangojea sauti eti unahukumiwa.
Ngo yararindiriye, ngo yararindiriye ijwi rivuga ngo ucibweho urubanza.
Balikuwa wanamuuliza mwa ile nuru eti Daniel Kiri, ulikuwa mwenye haki?
Mw'uwo mucyo bamubazaga ngo mbese Daniel Kiri wavugishaga ukuri, wari uri uw'ukuri?
Aseme mimi nakumbuka kama nilikuwa nasema kweli, lakini wakati alifika mwa ile nuru aliona kama hana hakusemaka ta kweli.
Aravuga ngo ndi kwibuka navugisha ukuri, ariko igihe ageze iyo ntabwo umubiri kenshi na kenshi dukora amakosa tutamenya, ariko umwuka w'Imana niwe atuvugiraga.
Hii mwili mara na mara tunafanya makosa hatuwezi kuyayua, lakini Roho wa Mungu njo mwenye anatuteteaka. Lakini kama nakuonesha vya mingi, hakuna kizuri kenye tunafanyaka.
Ariko igihe yakweretse byinshi nta cyiza dukora.
Alipoendelea
Igihe yakomejemo
eti akafika nafasi kwenye anangojea kuhukumiwa.
ngo agere ahantu arindiriye gucibwaho urubanza.
Alipongojea kuhukumiwa, akasema, sauti ilikuwa inamwambia, eske Daniel Kiri ulikuwa mwenye haki?
Igihe yararindiriye, ijwi ryaramubazaga mbese wavugisha ukuri?
Asema hapana.
Ngo oya.
Ulikuwa ulikamata vitu vyenye vilikuwa vyako?
Mbese wigeze kwiba?
Esti kuko inawezekana kuko vitu vyenye nilikamata vyenye havikukuwa vyangu.
Ngo hari ibintu nafashe bitari ibyanjye.
Na japo kudunia alikuwa mwenye haki, hakuna kitu yenye alikuwa anakamata cha mtu.
Kandi ku isi yari ari umwizera,
Alikuwa hakukamata kitu ya mtu,
nta kintu cy'umuntu yafashe.
lakini mbele ya ile nuru
Ariko imbere y'uwo mucyo aravuga
akasema inawezekana vya mingi nilivikamata.
byashoboka byinshi narabifashe.
Ulikuwa unasemesha kweli kila wakati?
Mbese wavugishaga ukuri buri kanya?
Eti kuko vyenye nilisemeshaka vyenye haviko vya kweli, na iko anatetemeka.
Ngo hari byinshi navuze bitari ukuri, ari gutitira.
Na wakati alikuwa anangojea kama bombe ya kusema Daniel Kiri unahukumiwa,
Igihe yararindiriye nk'ibombe ivuga ngo Daniel Kiri ucizweho urubanza,
eti sauti moja ikasikilika sawa sauti ya mama mzuri,
ngo ijwi rimwe rirumvikana ng'ijwi ry'umumama mwiza, umubyeyi,
umuvyeyi mwiza, ikasikilika kama ya muzazi mzuri,
yumvikana ng'ijwi ry'umubyeyi mwiza,
eti Daniel Kiri ni kweli hastahili,
ngo Daniel Kiri ni ukuri, ni ukuri ntabwo akwiriye.
akwiriye, lakini alivisimamia wakati alikuwa kudunia.
Ariko yarambagariye igihe yari ari ku isi.
Wakati alisema neno la Mungu aliliishi,
Igihe yavuze ijambo ry'Imana nibyo
aliliishi.
yarishize mu makorwa, mu bikorwa.
Wakati balikataza hivi aliviitika muneno la Mungu.
Igihe ibi babicyahaga yarabyemeraga mu jambo ry'Imana.
Mukamate zambi zake muziweke juu yangu.
None ibyaha bye mubifate mubishire hejuru yanjye.
Mimi mumiweke juu yangu.
Jewe mubishire hejuru yanjye, Daniel yaramvugiye, nanje ndamuvugira uyu munsi hano mu
Daniel Kiri alinisemeyaka, leo na mimi ndamusemea hapa mbinguni.
Amen.
ijuru.
Nabii iko anasema, sasa nani mwenye atakusemeaka ile siku weye wakati utaondoka mwa hii mwili?
Umuhanuzi ari kuvuga ngo noneho ninde uzakuvugira uwo munsi igihe uzava mu mubiri, ko buri muntu afite
Juu kila mtu iko na mwisho yake.
Ndiyo.
iherezo rye.
Tayarisha mwisho yako,
Amen.
Tegura ubuzima bwawe, tegura iherezo ryawe,
mwisho yako, kwa sababu
Amen.
kuko
unatayarishaka mwisho wako na ungali na unasema
utegura iherezo ryawe ukiri kuvuga.
hapa mumwili njo wakati ya kutayarisha mambo yako,
Hano mu mubiri niwo mwanya wo gutegura ibintu byawe,
lakini kisha hii mwili,
ariko
hanyuma y'iyo mubiri hakuna kutubu.
hanyuma y'umubiri ndakwihana tena,
Unatafuta kutubu kule hakuna, na haujue kitu kenye kinaweza kubeba.
ugashaka kwihana iyo ndakwihana tena, ndakuzi icyakujana.
Unaweza tembea mugari, unaweza tembea mubarabara, gari inapotoka njia,
Wagenda mu modoka, wagenda muri barabara, noneho
inapotoka njia inakugonga, unakufa.
imodoka ikabura inzira, ikawugonga ugapfa.
Unaenda usijue mubusiku magharibi,
Sinzi ni nijoro ni mu gicuku,
si bandi anakuya na kupiga masasi kuovyo ovyo,
umubandi akaza akawukubita amasasi atabizi, ugiye he?
unaenda wapi? Mungu akusaidie.
Imana igufashe.
Amen.
Unezi gonjwa,
Wagwara
kila siku tunabeba kifo mwa hii miili yetu.
buri munsi duheka urupfu mw'imibiri yacu, ubimenye abana bakundwa, bashiki ba mama,
Ubiyuwe batoto wapendwa, wadada, wa mama, mujue kwamba kifo tunaibeba mwa hii mwili,
mumenye
Ndiyo.
na mimi naibeba kila siku.
yuko urupfu turuheka, nanjye ndaruheka.
Kifo inani, wakati unagonjwa, jua kwamba kifo iko inakujaribia, iko inatafuta, iko inakunyota.
Igihe urwaye menya yuko urupfu ruri kukunyosha, ruri kukugerageza.
Lakini kama maisha yako ulipatia Yesu,
Ariko niba ubugingo bwawe warabuhereze Yesu,
mwili wako itapumzika salama,
umubiri wawe uzaruhuka amahoro.
Amen.
na siku moja roho yako itamkutana Yesu.
N'umunsi umwe umutima wawe uzasanga Yesu.
Mungu atujalie sana.
Imana idufashe.
Amen.
Namupenda, namupenda Yesu, kwani alinipenda mbele, akanipa wokovu wake kwa mti wa Kwa unyenyekevu, kwa maombi, ndugu yetu Dismas atatuombea kwa neno yenye tumesikia,
Twitonze mu masengesho, mwene data Dismas aradusabira ku jambo
na mimi nitaweza kuomba kwa mwisho mjina la Yesu Kristo.
nanje hanyuma ndasenga mu izina rya Yesu Kristo.
Mwami wacu Yesu Kristo,
Bwana wetu Yesu Kristo,
Mwami Mana nzima, ni wewe Mana, nta yindi Mwami twaje kurondera hano.
Bwana mzima, ni wewe ambaye tunaamini hapa.
Ni wewe twazindutse twambaza, turirimbira Mwami.
Ni wewe asubuhi tulilamuka na tuko na kushukuru tukikuimbia Bwana.
Twaje Mwami kugira ngo utwongerereze inkomezi,
Tulikuya juu tuongezee nguvu.
maze Mwami uduharire ibyaha byacu.
Amen.
Baba, utusamee zambi zetu.
Amen.
Waduhariye twabibonye Mwami,
Ulitusamee tulivyoona Bwana.
kubera yuko washimye ko twumva iri jambo ryawe warungikanye umusabyi wawe.
Hiyo ilikupendeza tusikie neno lako kupitia mtumishi wako.
Mwami, ishimwe n'icubahiro n'ibibe byawe Mwami.
Bwana, sifa shangwe zikurudilie.
Amen.
Reka tugushimire ko wasize amavuta umusabyi wawe.
Acha tukushukuru juu ulipaka mafuta mhubiri wako, mtumishi wako.
Amen.
Yavuze ibyo wamurungikanye,
Alisema vyenye ulimpatia,
nta ciwe cabonetsemwo Mwami.
hakuna vyake wenye alisema.
Ndakwinginze ngo wamusiga amavuta igihe cyose,
Ninakuendeleza uendelee kuwa nampakala mafuta siku zote.
Amen.
natwe Mwami uduhe kumva icyo Mpwemu wawe atubarira,
Na sie Bwana utupatie kusikia vyenye unapenda utuambie.
Amen.
maze Mwami ubishire mu mitima yacu,
Tena Bwana uvitie muroho zetu.
maze twame tucibuka iminsi yose mukunzi mwiza.
Kila siku tukuwe na vikumbuka Mungu mwema.
Igihe cyose tuzokwama tukurondera,
Kila wakati yenye tutaendelea tutakuombaka
uzoshitse Mwami icyo tugusabye, ugishitse muri twebwe.
Baba, utujibi yake chenye tunakuomba na ukitie ndani yetu.
Urakoze mukunzi mwiza.
Asante mkundwa mwema.
Nta byinshi twokubwira kuko turazi yuko
Hakuna ya mingi yenye tunaweza kuambia, sababu tunajua ya kwamba
ibyo watuteguriye atabandi ubiha atari twebwe nyine abana bawe.
yenye ulitutayarishia ni sie tu watoto yako ndio yenye na utukupatiaka.
Amen.
Urakoze mukunzi mwiza,
Asante Bwana mwema.
na cyane cyane Mwami ko wadushize mu nzira yawe.
Tena mara mingi jinsi ulishatutia munjia yako,
Icyo ni cyo kikunezereza iminsi yose Mwami.
ile ndio natufurahisha siku zote.
Nurokore abacu bose Mwami,
Amen.
Uponeshe wetu wote Bwana.
Amen.
ba bandi twama dusabira ijoro n'umutaga bahushije inzira,
Wale ambao tunaombea kila usiku ambao walipotoka njia,
Amen.
Mwami Mana nzima nabo ubashikire, ubashitseko ijambo ryawe.
Bwana nabo uende kwao utie neno lako ndani yao.
Ibyo
Amen.
Ile vitatufurahisha Bwana.
bizotunezereza Mwami,
Amen.
udukize akabi kose.
Tuponeshe kila kibaya chote.
Mwami Mana nzima, ishimwe n'icubahiro bibe ibyawe ibihe n'ibihe.
Bwana mzima, sifa shangwe vikuwe vyako.
Urakoze mucunguzi mwiza,
Asante mkombozi mwema.
tugushimiye muri ibyo bikeya, ariko nawe wishyure muri byinshi.
Tumekushukuru mwa ile machache, lakini na weye ikuwe mengi kwako.
Ni mu izina rya Yesu Kristo Imana yacu tubisabye.
Ni mujina ya Yesu Kristo Bwana wetu.
Amen. Baba yetu uliye juu mbinguni,
Data wa twese uri mu ijuru,
tunakushukuru kwa wakati wote tumemaliza mbele zako.
turagushimye umwanya wose twajeje mu imbere yawe.
Baba, usamehe wenye waliweza kukosea kwa njia moja ama nyingine.
Data, ubabarire abagucumuyeho mu nzira imwe nangwa indi.
Baba yangu, kwa sababu katika miili hii tunakukosea kila mara, kila dakika.
Data wanje, kuko mw'imibiri tugucumuraho buri kanya, buri munota.
Baba yangu, kenye mimi naweza kuomba, naomba ibada hii Kila nafsi uipatie Roho Mtakatifu mwenye anaweza kumuongoza kwa hii wakati huu.
Data wanje, ico nasaba, Saba iri teraniro buri bugingo ubuhereze Umwuka Wera wamuyobora mu iki gihe.
Kwa pasipo Roho Mtakatifu, Baba, tunaweza shindwa.
Hatari Umwuka Wera, Data, twananirwa.
Ndio maana ninaombea kila nafsi yenye iko hapa Roho Mtakatifu.
Cyo gituma nsabira buri bugingo buri hano Umwuka Wera.
Tunapotaka kurudia, Baba yangu, urudie pamoja nasi.
Twenda gutandukana, Data, tandukane hamwe natwe.
Roho Mtakatifu mwalimu
Umwuka Wera, umwarimu, umwigisha
mwenye anajua kufundisha, daktari mzuri,
uzi kwigisha, umudogiteri mwiza,
afundishe kila mmoja wetu.
yigishe buri umwe.
Na mimi akuja nifundishe, mimi na mimi namuhitaji.
Nanjye azanyigishe, nanjye ndamukeneye.
Mungu utusaidie, utupatie mwisho mzuri,
Mana, udufashe, uduhereze iherezo ryiza,
utupatie mwisho ya kubarikiwa.
uduhereze iherezo ry'umugisha.
Baba yangu, kwa sababu hii dunia inataka haribika, tusiharibike nayo Baba yangu.
Data, ko iyi si yenda kurimburwa, twe kurimburwa nayo. Data, udukize, ukize abana bawe, ukize abasore, ndabasabira abagore, bakize buri mumwe wacu.
Utuokoe, uokoe watoto yako, uokoe wabishana, mina waombea, uokoe wa mama, uokoe kila mmoja wetu wanaume. Hapa nje shetani anawasha moto yake, lakini Baba yangu tuvike nguvu za mbinguni.
Hano hanze Satani yatse umuriro gwe, ariko Data, utwambike imbaraga zo mu ijuru.
Usaidie watoto wetu, usaidie watoto wenyewe wanaenda kumashule,
Fasha abana bacu, fasha abana bagenda ku masomo.
uwajalie neema yako Baba.
Data, ubagirire ubuntu bwawe.
Kumbuka kazi yako ulimwenguni mzima, kumbuka kazi yako hapa,
Ibuka akazi kawe mu isi nzima, ibuka akazi kawe hano,
kumbuka watumishi wako ulimwengu mzima, uwalinde Baba yangu, wabarikie, na zaidi ya yote ulete waliopotea na wenyewe wanaregea safarini, wapatie nguvu, na wenyewe wamerudia nyuma uwarudishe Baba, wasimamishe.
ibuka abakozi bawe mu isi nzima. Barinde Data wanjye, ubahire. Tena kenshi uzane babandi baheze, babandi bafite intege nkeya mu rugendo, n'abagarutse inyuma ubagarutse ubahagaze.
Ikupendeze Mungu wakati tunaporudia
Bigukundishe Mana igihe dutandukana
kule nyumbani, munjia, sokoni, kazini, Roho Mtakatifu akuwe pamoja nasi na utupatie kumuheshimia.
harya mu mago yacu, mu nzira, mu soko, mu kazi, Umwuka Wera abe hamwe natwe kandi uduhereze kumwubaha.
Asante Baba yangu, asante Mungu wangu.
Urakoze Data wanje, urakoze Mana yanjye.
Naamini kama utaendelea kuwa pamoja nasi
Nizera yuko urakomeza kuba hamwe natwe mu izina rya Yesu Kristo, amen.
mujina la Yesu Kristo, amen. Mutarudia na amani ya Bwana.
Muragenda n'amahoro y'Imana.
Mungu awabariki hadi tuonane Jumapili tena
Imana ibahire. Tuzabonana kiriya cyumweru kizaza
kwa neema ya Mungu, kwa sababu kuishi
kubw'ubuntu bw'Imana, kuko kubaho ni ubuntu bw'Imana.
ni neema ya Mungu. Wapendwa, tunapotembea, tunapopumua ni neema ya Mungu.
Bakundwa, igihe turi gutembera n'ubuntu bw'Imana.
Na mimi namshukuru kuona jinsi nimelamuka.
Nanjye mushimiye ko nabyutse.
Wapendwa, mwili shetani kwa naigombanisha, lakini nilishaipatia Yesu.
Bakundwa, Satani arwanya umubiri, ariko nayihereje Yesu.
Ikiwa nikiishi, ikisha nikikufa, apendezwe yeye.
Nubwo nabaho, nubwo napfa, we bimushimishe.
Upatie Yesu, haujuake kama safari yako itaisha siku gani.
Uzahereze Yesu, ntabwo uzi igihe urugendo rwawe ruzahera.
Mungu awabariki.
Imana ibahire.
Amani ya Bwana.
Ubuntu.